Wakati ametoa mpaka kopi. Sasa sijaelewa kwamba yeye alipokuwa ametoa ule mwongozo wa mwanzo na ukawa umekubalika, yeye alikuwa anakwepa au anafanya nini? Sijaelewa kwamba kwa nini alikataa wakati yeye alitoa. Shehe alimtaja upande wake, anamjua na watu wamemsikia, na walipotajua upande wa pili yeye akasema haiwezekani, hizo hoja sizo. Sasa sijaelewa hilo likoje, atuambie kwamba yeye yani hapo tumuelewe vipi, kwa nini anakataa? Yeye amemtumia mtu ambaye hayuko kwenye barazanji kwenye kujibu hoja zake upande wake, lakini alivyotumia mwingine kwenye jambo ambalo liko ndani limetaja mambo ya barazanji, na huyo shehe hayuko ndani ya barazanji, yeye akakataa. Sasa sijamuelewa kwamba hapo tatizo liko wapi.
Naam, shukran, jazakallahu khaira. Majibu utayapata, na mwenye kutoa majibu vipi, utajibu kwanza au tuyakusanye yote matatu?
Aya, Sheikh, eti ujibu kwanza au yote? Mike utatumia hii.
Mimi naomba nijibu.
Basi inshallah.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zanguni, kwanza swali ni zuri sana. Nimpongeze sana ndugu yangu kwa kuuliza swali zuri kabisa ambalo amenitendea haki, kwa sababu amerudi katika sehemu yangu ambayo nilikuwa nimeanza nayo. Kasema kwa nini nilivyokuwa nazungumza mwanzoni kabisa nilizungumzia habari ya kitabu na nikatoa kanuni ambacho ni nje ya maulidi. Ni kwamba majibu ni kama ifuatavyo. Kwa kuwa hii ni dini na hii ni nikashi ya kiilmu, na watu unapozungumzia sheria, unapozungumzia kitu chochote, ukamwambia mtu mathalan fulani ni muongo, watu wa sheria wanasema wewe unakuwa umeingia katika muhimili wa sheria. Ambacho nilichokuwa nafanya mimi ni sawasawa na watu wa mahakama za kawaida. Unaweza mtu kapeleka kesi, alafu akaja hakimu akasoma kesi, akasoma kipengele, akasema kuna zuio hapa la kisheria, msingi wa hukumu hii hauko sawa sawa. Kwa hivyo inatakiwa aliyewasilisha hii kesi, ndo kazi ninayofanya mimi, ni kuonesha kwamba katika maneno aliyokuwa akiyazungumza Sheikh Muhammad Nasoro Bacho kuna pingamizi la kisheria. Sheria inasema katika kanuni, kitabu cha bwana mkubwa Muhammad Mustafa Zuhaili, kitabu ni Qawaidul Fiqhiyya fi Madhahib al-Arba'a, kitabu ambacho kina jumla ya sahifa nambari 1344. Anasema katika kanuni, anasema maqasidul lafdhi ala niyati allafidhi. Kanuni ya sheria inasema makusudio ya yule aliyesema yale maneno yake ili yajengewe hukumu, ala niyati lafidhi, ni lazima yazingatie nia yake msemaji alikusudia nini. Mfano, kuna mtu mmoja alionekana anasema mimi nina kitu ambacho Mungu hana. Ananadi mitaani, anasema mimi nina sifa ambazo Mungu hana, Mungu mwenyewe anasubiri kwangu. Watu wakapata hamaki mtaani, wengine wakasema auawe, anakufuru Mungu, wengine wakasema achomwe, afungwe. Lakini rai ikatoka pale kwamba huyu apelekwe kwa viongozi, kwa shekhe, ili shekhe atoe mwongozo. Alipokwenda huyu mtu kwa shekhe, shekhe akamuuliza, ni wewe ndio umesema? Akasema ndio. Ulimaanisha nini? Ulikusudia nini uliposema kwamba una kitu wewe, una mambo wewe, una sifa wewe ambazo Mungu mwenyewe hana? Ulikusudia nini? Huyu bwana mimi ndio nimesema, na kweli nina kitu ambacho Mungu hana, na ambacho sina nini? Mungu ambacho hana ni kitu gani? Akasema hivi, mimi nina mtoto, mimi nina mtoto nimezaa, nionesheni mtoto wa Mungu nani? Mimi nina mke, nionesheni mke wa Mungu nani? Mimi nina baba na mama, nionesheni baba yake Mungu nani, mama yake Mungu nani? Kwa namna hiyo basi, mara moja ikabidi wale watu wote ambao walikuwa tayari wanahamaki wa mhukumu kuweza kumuua, wakaona kumbe bwana makusudio yake sio mabaya. Kasema kweli ana sifa ambazo Mungu hana. Ni kweli Mungu hajaoa, hana mke, wala hajazaa, wala hana baba na mama. Manake tayari ikawa amenusurika, na wangemuua dhulma.
Sheria inasema kabla ya kumhukumu mtu lazima izingatiwe makasidu lafdhi ala niyati lafidhi. Hii ni kanuni ya kisheria. Ndio maana ilionekana kwamba kuna pingamizi. Muhammad Nasoro Bacho amekwenda kumhukumu Jafari muongo muongo, wakati sheria inakataa. Ili hukumu muongo lazima utuoneshe makasidi yake. Yu msemaji hayo maneno alosema alikusudia nini? Ndio maana nilizungumza, ilikuwa lengo langu ni kurekebisha, kuweka sawasawa, kuweka pingamizi la kisheria ambalo wana wazuoni walisema hapa kuna shida. Na kanuni ikasema tena, nikimalizia, ikasema unapokuwepo pana almani'u, wakasema idha zala almani'u aada almamnu'u, akiondoka mani'u ndiyo mamnuu sasa anaendelea. Kwa hivyo swali langu na mjibu yule bwana ni kusema kwamba nilifanya vile kwa sababu maneno aliyozungumza Muhammad Nasoro Bacho yana pingamizi la kisheria. Ilikuwa anatakiwa lazima aoneshe Jafari makusudio yake, Jafari alikusudia nini, na makusudio ni njia mbili, aidha kumuuliza au kupita kwenye masaliki, dawabiti, qawanin, qawaid, ndio tungeweza kufahamu makasidi ya Jafari ilikuwa ni nini. Kwa hii ilikuwa ni kuweka sawa mazingira na sio kitu kingine. Naam.
Inshallah swali litakuja upande wa kuulizwa Shehe Mohamed Nasoro Bachu kwa upande wale ambao wanakubaliana na maulidi bila wasiwasi. Na ndani ya mada Shehe anauliza Shehe Bakonzi, Ibrahim Bakonzi. Na muda kuuliza dakika 3. Mzoefu huyo anajua, ana shida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nimejifunza jambo moja katika haya majadiliano. Jambo la kwanza nimejifunza, kila mtu anaikubali Barazanji kwa hoja zake na kila mtu anapinga kwa hoja zake. Yaani nikiwa na maana gani? Kuna dhana zake mwenyewe na dakika tatu, sio wasiwasi, usinipangie.
Dakika tatu shekhe. Taratibu hauko hivyo. Ana dakika tatu, mwache. Tulia.
Kwa maana gani?
Shida nini jamani?
Ndio maana tulisema mtoto.
Shekhe huko yeye anasema Mariam na Asia hapa sio mambo ya kibalagha, walikuwepo kabisa. Kwa hiyo anasema sasa, kwa kuwa walikuwepo, nithibitishieni wapi walikuwepo, kwa dalili gani na kwa aya gani. Sasa nataka anisaidie yeye, neno kuanguka analielewaje? Kwa sababu watu wa Maka walikuwa wanaabudu. Mtu akisema nimesikia ameniletea nyama ya ulimi, ameniambia nyama ya ulimi, wanatuambia ni maneno matamu. Kwa hiyo kumbe neno linaweza likatajwa hivi, lakini likawa lina tafsiri hii. Nataka anisaidie sasa. Nataka nijue kuanguka yeye anaelewaje? Anaelewa kwa maana moja tu. Hivi nikisema nimemwangukia Sheikh Muhammad Nasoro Bachu, maana yake nimekuja nikaanguka chini pu, au anaelewaje? Anisaidie. Lakini pia nataka nijue neno baada, baada lina maana gani? Yani lina urefu gani? Mwisho wa baada, ukisema Juma amekuja baada ya Abdalla, ili baada linakuwa lina kipindi gani kwa mujibu wa misingi ya kilugha? Safi tu, cha msingi ajibu tu.
Haya, swali hilo. Hapa aliyeuliza swali kwa upande wa kwenda kwa Sheikh Mohamed Bachu ameeleza makusudio, anataka kufahamu kwamba ile hoja ya kwamba baada ya uzao wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam masanamu yalianguka. Je, baada ya mtume kuja katika utawala wake masanamu kweli yaliangushwa au yanaendelea kuabudiwa mpaka leo pale Maka? Kwa hiyo mwalimu wangu aliyeuliza swali upande kuelekea kwa Sheikh Nasoro Bachu anatakiwa kujibu. Inawezekana masanamu Maka yapo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunataka kufahamu ufahamu huo umeelewaje kuanguka huko kwako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kuwa tayari tushakula ng'ombe tumbakisha mkia, wacha nao mkia nao vile vile tuukumute taratibu, hatuna wasiwasi kabisa.
Swali hili limeulizwa, ukiangalia utaona kama ni swali vile, kumbe ananiambia nizidi kujenga hoja ya kwamba Barzanji ni muongo. Sasa huyu ananiuliza, we unafahamu vipi kwamba ukiambiwa masanamu yalianguka? Nafahamu kama alivyofahamu al-Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake As-Siratu Nabawiyya kwenye ukurasa nambari 11 mpaka 14. Nimejaribu kutoa kopi hapa. Kwenye ukurasa nambari 11 al-Imamu Dhahabi ameweka kichwa cha habari kinasema hivi, na mjibu nilivyofahamu, kinaambia masanamu yameanguka. Sisi tuna as-salafu salih, wakifahamu wao na si hufahamu hivyo. Anasema dhikru ma warada fi qissati Satih wa khumudi nirani. Sasa hapa tunataja yale yaliyokuja katika kisa cha Satih. Muulizaji hamjui Satih ni nani, hamjui. Kisha wa khumud an-nirani, yale mambo yaliyokuja kutajwa kwamba si tumetaja kwenye Barzanji ilisema kuna moto ulizimika alipozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa anasema huyu bwana katika hii hadithi ambayo ni mbovu iliyotajwa, anasema al-Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala akataja hii hadithi ni refu kuanzia ukurasa nambari 11 mpaka ukurasa nambari 56. Ndani yake huyu bwana ndo akayataja haya mambo yaliyotajwa hapa, masanamu yaliporomoka, kadhalika vile vile kuvunjika na kutikisika zile nguzo za yule mfalme ambaye anaitwa Kisra, kadhalika kuzimika moto uliokuwa ukiabudiwa miaka 1000 haujawahi kuzimika, baadaye moto huo ukazimika, na baada ya hapo pepo ikapambwa. Ingawa pepo ya kupambwa nilifikiri wataniuliza hivi hawa, ningewapeleka kwa Mashia. Mwisho al-Imamu Dhahabi, kwa sababu ya muda mimi nalijibu short and clear, hamna kitu hapa. Anasema hivi al-Imamu Dhahabi, hadha hadithun munkarun gharib. Mimi ninafahamu ukiniambia kwamba haya masanamu yamedondoka, moto umezimika, mfalme Kisra alikuwa kalala, akiamka vitanda vinatikisika, mara sijui pepo imepambwa, haya mambo hayakuthibiti hata pahala pamoja. Kwa hivyo ukitwambia sisi twafahamu vipi? Twafahamu ni uongo. Hadha huwa aljawab. Ukituuliza twafahamu vipi? Twafahamu ni uongo kwa mujibu wa vitabu vya wanavyuoni. Sasa ili iwe kweli, wewe uje utwambie kwamba hayakuanguka. Mimi naomba nimsomee mfano. Namsomea mfano Ukiniuliza unafahamu vipi? Sikiliza. Kuonesha kwamba wanavyuoni wanafahamu kwamba haya mambo ni uongo. Ukisoma katika kitabu cha Maulid ya Barzanji, sawa sawa, tunamuonesha tunafahamu vipi. Ukituambia sisi masanamu yameanguka, sikiliza na mjibu huyu. Ukurasa nambari 49 kwenye kitabu cha Barzanji anatudanganya hivi, anasema qalat Halimatu, alisema Halima yule alokuwa akimnyonyesha Mtume swalla sallam, asema hivi fa akhadhtuhu, mimi nilimchukua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wadakhaltu bihi ala al-asnami, nikaingia naye kwenye masanamu. Jamaa akauliza huyu unafahamu vipi au vipi? Na mjibu nafahamu kwamba ni uongo. Sikiza uongo. Anasema fanakasa hubal ra'sahu. Mnaelewa lugha ya Kiarabu? Lile sanamu kubwa lao likainamisha kichwa chake. Wa kharratil asnamu min amakiniha, na yale masanamu mengine yote yaliyobakia yakaporomoka kutoka kwenye maeneo yake. Usituambie kuna majazi. Kama husomi Barzanji, njoo tukusomeshe ujue vizuri. Msikize mwenye Barzanji una uongo wake. Asema hivi, fanakasa hubal ra'sahu. Sikaniuliza nafahamu vipi? Nafahamu uongo. Sikiza uongo huu. Lile sanamu la kwanza kubwa lao lile, alipoingia bwana Mtume likaanza lile kuinamisha kichwa. Asante bwana mkubwa, Allahumma salli wa sallim alayhi. Kisha baada yake yeye, wa kharratil asnamu min amakiniha, na yale masanamu nipeni muda. Kauliza mpaka tosheka yule. Namaliza kujibu na
Tunaenda kwa kanuni za muda. Hata huyu alitulizwa zile dakika tatu.
basi nifanyeni uadilifu.
Tutakubaliana na sawa.
Nifanyeni uadilifu. Naisoma hii ibara tu.
Naisoma hii ibara tu.
Asoma.
Sawa. Sawa eh? Lilipomaliza kuanguka lile sanamu kubwa kuinamisha kichwa, yale madogo madogo nayo yakafuatia, kafanyaje? Yakaanguka. Anasema fajitu ila alhajari alaswad, kisha yule mwanamke akaja kwenye alhajaru alaswad liuqabbilahu, ili nilibusu lile jiwe. Kabla hajalibusu, fakharaja alhajaru min makanihi, lile jiwe likatoka pale pahala pake kwenye Alkaaba, hatta iltasaka biwajhi nabii, mpaka likagusa uso wa mtume. Uongo. Shajibu.
Na shukran, jazakallahu khaira. Swali la kwanza liliulizwa na likajibiwa, na swali la pili limeulizwa na likajibiwa. Sawa. Sasa inawezekana, je, limejibiwa vile ulivyotaka kuuliza, ulivyotaka wewe jawabu liwe? Maanake inawezekana mimi nimeuliza lakini nina jawabu langu mkononi. Sawa. Je, au lilijibiwa kwa ilmu? Sawa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa kazi ya hawa wahudhurisha mada. Maswali, swali moja moja tumeuliza. Tunarudi kwa upande.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu mimi nataka kumuuliza shehe kwamba yale yaliyozungumzwa mambo 19 ambayo yametolewa kutokana na hicho kitabu ambacho yeye anakiamini ni kweli yameandikwa? Na kama ni kweli, yeye amejibu mangapi? Na kwa ufahamu wa nani?
Haya, shukrani Sheikh Sabas El-Kubra. Haya, ogelea. Anaweka mic eh. Haya, tumeona swali kwamba liliulizwa kule, Sheikh Bakozi aliuliza, majawabu yamekuja kuwa ni uongo. Mimi nilikuwa nasubiria sehemu iliyoandikwa ni uongo, lakini Sheikh yanatoka mdomoni. Mimi binafsi sijasikia neno ni uongo. Tumesema tunanukuu vitabu. Sasa nilichokuwa nakitaka mimi, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Sawa, sawa, nisikilize basi, nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza. Nisikize basi, nisikize kwanza. Namalizia hapa tumpe Sheikh. Kwa hiyo lishaulizwa swali la kwanza na la pili. Kwa hiyo tunakuja upande wa pili kwa Sheikh Sabas. Swali limeulizwa, naomba haya, tunarekebisha nidhamu. Nikuachie hiyo nidhamu unayotaka. Sio kasema nimekulazimisha. Ulisema unataka nikupe. Haya, amesema ajibu Sheikh. Haya, sawa. Sheikh jibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu, swali limeulizwa vizuri tu na nimpongeze pia muulizaji. Unajua jamani, tuko hapa kwa ajili ya haki na tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Wanapouliza maswali, basi tusiadharau maswali yao, hata kama akiwa ni maswali yaliyokuwa yamebeba ufahamu mduchu kabisa, lakini lazima tuheshimu. Swali lake amesema kwamba kitabu cha Maulidi Barazanji ambacho kimeelezwa hapa na zimejengewa nukta 19, yamo ama hayamo? Yaliyojengwa katika hizo nukta yamo. Jibu langu ni kwanza yamo. Lakini yamo katika mazingira gani? Huyo aliyojenga hizo nukta ameyafahamu vipi? Kafahamu katika ufahamu mbovu. Sawa? Kwa ufahamu ule mbovu ndo maana akajenga nukta hizo akaziona. Swali la kwanza hilo. Swali la pili, kama ndivyo hivyo, mimi nimejibu ngapi? Naombeni nikwambieni. Kujenga hoja unaweza ukajenga katika hali ya muda mfupi sana. Kumbukeni pale mwanzoni pia nilianza kueleza, kutengeneza na kueleza kanuni zangu ambazo zilikuwa za kisheria kimsingi. Nimejibu hoja ambazo nimejibu katika hizo, ni jambo ambalo halikuwezekana kwa mtu kujibu hoja zote pamoja kwa mara moja, kutokana na muda ambao tulikuwa nao, kaidi ya muda ambao tulikuwa nao. Watu wa sheria wamesema mabuni ala muqaddimati fasida yantaju anhu nataijul fasida, jambo ambalo litakalojengwa katika ujengeo bovu la uelewa mbovu, na hilo jambo linabeba hukumu ya ubovu kama aliyefahamu na kujenga hukumu hiyo. Kwa maana hiyo basi, aliyeuliza nukta ni kwamba ufahamu wake ulikuwa ni mbovu na alichokijenga pia kinabeba hukumu mbovu kadri ilivyo. Na watu wa sheria wakasema fatabi'u ya'khudhu hukma man huwa tabi'u lahu. Mara nyingi Tabiu maana yake ile hukumu ambaye mtu anahukumu huwa inachukua sheria, inachukua hukumu ya yule ambaye aliyehukumu, amehukumu katika misingi gani? Kama amehukumu katika misingi mibovu, na yenyewe yale yote aliyozungumza, aya, hadithi, akwali, huenda hizi zinachukuliwa katika hukumu ambayo ni mbovu, kwa sababu yeye kahukumu katika nje ya utaratibu uliofuata, na pengine alielewa vibaya katika masala haya. Dakika zangu ni 5 nazitumia vizuri sana. Kwa tunasema kwamba uelewa wa ndugu yangu Sayyidina Muhammad Nasoro Bachu ni mbovu, ameelewa vibaya, na kwa kuwa uelewa wake ni mbovu kwa mustawa wa elimu yake, pia akafahamu vibaya na akajenga hukumu vibaya na akahukumu vibaya. Kwa watu wa sheria sasa, watu wa sheria wanamfahamu Sayyidina Muhammad huyu Nasoro Bachu kama ni sheikhun fasid, kwa sababu ni shekhe ambaye amehukumu katika hukumu mbaya. Na hukumu mbaya ni nini? Maana yake haikufuata misingi aliyesema Sheikh Al-Uthaymeen kwamba wahkum likulli dhi amili biniyatihi, hakufuata misingi hiyo. Kwa maana hiyo amehukumu hukumu katika hali ambayo isiyofuata misingi ya sheria. Watu wa sheria wanasema anayehukumu hivyo ni sheikhun fasid, ni mtu ambaye ni fasid na ni muhmal. Anapewa hukumu kwamba ni muhmal, apuuzwe, kwa sababu anakuwa anahukumu mambo katika hali isiyokuwa salama. Kwa maana yake ni kwamba majibu ya msingi bwana kanileta sehemu nzuri sana, kwamba nafahamu nini? Nafahamu kuwa majibu hayo ni kweli yako humu ndani, lakini nimefahamu kwamba uelewa mbovu wa Muhammad Nasoro Bachu ndio umefanya aelewe vibaya na akalazimika hukumu hukumu mbovu dhidi ya Jafar Barzanji. Naam, mengine endelee.
Sasa
Ngoja kule.
swali upande wa Sheikh Mohamed Nasoro Bachu, mezani kule, mezani, mezani kule.
Ngoja ulize na Sheikh kule.
Babu anataka kuuliza swali. Babu anataka kuuliza swali. Wewe nimpelekee. Njoo babu hapo uonekane. Njoo. Babu Mazinge, Profesa Mazinge ana swali. Njoo usimame huku. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu, kwanza nimeshukuru kumuona Sheikh Bachu. Swali langu dogo, maana mimi ni mtaalamu, mimi wanauliza nataka majibu. Katika kitabu alichokuwa anasema siku anazaliwa Mtume, wanyama waliongea Kiarabu. Jafari anasema huyu bwana akaja akasema ni uongo. Sasa swali langu nataka niambie, Suleiman alipokuwa akipita alikutana na mdudu chungu, wakawa mdudu chungu anawaambia wadudu chungu wenzie, jamani, ingieni katika shimo, Suleiman akija atawakanyaga. Swali langu, yule mdudu chungu alikuwa anaongea lugha gani na Suleiman wakati Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu?
Naam, swali zuri kabisa. Huyu ni profesa bana, amalizi dakika. Haya sasa. Mimi narejesha upande wa pili, sitaki kupoteza muda. Kwako mwenyekiti, upande wa pili. Haya, twende moja kwa moja.
Nipeni mic kwa vile. Au kwanza namtandika kwanza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba kidogo utulivu ili tumjibu mzee wetu. Huyu ni mzee ambaye tunamheshimu sana. Mwenyezi Mungu azidi kumpamba kwa afya njema na amuongoze katika njia sawa sawa, yeye pamoja na sisi. Anafanya kazi kubwa sana, na miongoni mwa kazi hapa tumeona mtu ambaye alimsilimisha kipindi hicho, na huyo mtu sasa hivi yuko katika mistari ya mbele katika masala ya dini ya Kiislamu. Tumuombeni sana Mwenyezi Mungu amjalie awe anafanya kazi hiyo Sheikh Mazinge kwa ikhlas, ili na yeye apate fungu lake kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niliposikia Mazinge anakuja kuuliza swali, kama kibofu cha mkojo kilitetereka hivi. Mazinge leo? Oh. Sasa nilipolisikia hilo swali nilihisi nimeshiba, kitumbo kimejaa.
Sasa hili si swali Mazinge, kwa sababu kitu kinachothibiti kwa wahi kinachukuliwa kwa wahi. Wa utina alilma min qabliha wa kunna muslimin, au qala Allah subhanahu wa ta'ala utina mantiqa at-tayri. Hii ni aya imo katika sura, katika Qur'ani, utina mantiqa at-tayri. Suleiman pamoja na mzee wake walipewa miujiza mikubwa. Moja katika miujiza hayo mantiqa at-tayri, ni kujua zile lugha wanazozungumza hao ndege. Kwa maana hiyo, mimi na wewe kwa vile hatujapewa mantiqa at-tayri, huwezi kuniambia mimi wakati paka au ndege anapiga kelele ukaniambia huyu anileta istighfar, utakuwa muongo kwa sababu huna mantiqa at-tayri. Lakini Suleiman akimsikia ndege anazungumza, alafu Suleiman akatwambia huyu ndege huyu anasema hivi, tunaamini bila mashaka, kwa sababu Suleiman kapewa, wewe hujapewa. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Mazinge, naomba nikuongeze nyingine ambayo ulikuwa huijui. Sisi jamani, hatukatai kutokea muujiza wowote unaopituka akili zetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema katika hadithi sahihi, mimi nalijua jiwe lilikuwa linanisalimia hapa Maka kabla sijawa mtume. Hiyo hadithi twaikubali na maneno hayo ni sahihi katika vitabu vya wanavyuoni. Tunachokipinga sisi, usitwambie kitu ambacho hakikuthibiti kwa kutaka kutuaminisha utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kashasifiwa, mtume ni mtukufu, wala haifai kusema uongo unaomhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali la msingi, Sheikh Mazinge, hili linarudi kwako, utanijibu mwaka wowote. Wakati wale wanyama wanatamka ile lugha ya Kiarabu kwa zama zile, nani aliyepewa ilmu ya kujua lugha za wanyama? Salamu alaikum.
Naam. Aha, tumebakisha pande zote. Haya, tumebakisha swali moja moja pande zote, kisha tutawapa dakika chache wazungumzaji wetu baada ya kujibu ili waweze kutuhitimishia mada ya kwanza, wala tutawapa dakika chache wafanye summary. Kwa hiyo tunaomba swali kwa shekhe afafanue mwenyekiti wa pili.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umefika muda wa swali la tatu na la mwisho kwa upande wa wale ambao wanasema ya kwamba ndani ya kitabu cha Maulidul Barzanji upo uongo. Sasa tumepata maombi ya kwamba tuongeze maswali, lakini tutawasha hili kwa sababu muda wenyewe pia haututoshi. Kuna mada nyingine hatujaigusa kabisa. Kwa hiyo tutahitimisha hili swali la tatu, tutamalizia na kwa wenzetu swali lao la tatu, na insha Allah tutaingia katika mada ya pili na ya mwisho. Nimkaribisha Lahi, jitambulishe, uulize swali lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abubakar Kombo kutoka Mombasa. Nimefurahi kuhudhuria nikashi hii na swali langu ni kwa Sheikh Sabas. Umezungumzia kuhusu makasidi ya nia katika sheria, ukatuambia kwamba hukumu hufanywa kulingana na nia ya mfanyaji kitendo. Ni sawa kabisa, lakini tukiangalia katika sira tunapata Umar ibn Khattab ambaye alikuwa khalifa wa pili wa Kiislamu. Wakati Mtume alipokuwa hai sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa kosa likifanyika katika dini, maswahaba wote wananyamaza, wanamsubiri Mtume atoe hukumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume alikuwa yuwapata wahi, na wale maswahaba walikuwa hawana ufahamu kama kuna wahi itasahihisha kile kitendo ama ile wahi haitasahihisha, yule atakuwa na makosa. Na baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, Umar radhiallahu anhu alitoa msemo huu akasema, Kwa saa hii wahi umekatika, atakayefanya kitendo tutamhukumu kwa dhahiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu nia haijulikani. Sasa swali langu laja hapa, tumempata Muislamu amefanya makosa, pengine amekunywa tembo. Je, tutamuuliza nia yako ni nini kwanza, ama tutapitisha hukumu? Ama mwingine amepatikana na uzinifu, mashahidi wamepatikana wanne, huyu tutamleta tumuulize nia yako ni nini, au hukumu itapitishwa? Shukrani.
Asante sana. Mashaallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, wallahi anapokuja muulizaji unajipanga, unasema huyu anakuja kuuliza nini? Je, atauliza kitu gani ambacho kina uzito gani? Lakini anapoanza kuzungumza wake unaona oho, kibingwa hapo. Mimi sio mimi nilosema, Labda nikwambie ni qawaidul fiqhiyya ya Sheikh Muhammad ibn Uthaymeen rahimahullah. Swali lako ni sawa na kusema unamuuliza Uthaymeen na majibu yake Uthaymeen atakupa pia uyaelewe. Al-Uthaymeen katika hichi kitabu ndiye aliyesema, sio mimi. Mimi kazi yangu nimenukuu. Ni kitabu ambacho kina mujalladi mmoja, unaweza kuangalia hata hapo hapo ulipo, andika tu kama unaweza, kwa sababu mwanzoni Sheikh, mimi nimekataa kutumia PDF hizi mitandao. Kama mnifuatilia, Sheikh Muhammad Nasoro Bacho ndio alilazimisha akasema hapana, PDF zitumike kwa sababu kuona Al-Uthaymeen ndiye aliyezungumza hayo, sio Sabas al-Kubra. Sabas al-Kubra anakuja kukunukulia na ndiyo nikashi sasa. Maana yake nimetumia maneno ya wanazuoni. Tena zipo kanuni nyingi nimetaka nimzungumze, lakini ningeweza kuzungumza kanuni kwenye kitabu Sharhul Qawaid al-Fiqhiyya cha Dr. Ahmad Muhammad Az-Zarqa ambako ni tabaka ya pili, naye anasema hivyo hivyo, lakini Az-Zuhaili anasema hivyo hivyo, lakini Abdul Karim Az-Zaidan anasema hivyo hivyo. Vitabu vyote niko navyo na naweza kuambia kurasa moja baada ya nyingine. Kumbe maana yake ni kwamba msemaji sio mimi, ni Uthaymeen ndo kasema mtu yoyote wahkum likulli amilin biniyatihi. Shekhe, hiyo ni ya Uthaymeen, anasema na umuhukumu kila likulli amili, kila amili umuhukumu biniyatihi wastud ala almuhtali baba hilatihi. Kanuni yake hii akaiwekea sharhi, ni kanuni nambari 35, nakwambia hivyo kaangalie kanuni nambari 35, akasema akaweka ibeti wahkum likulli amili biniyatihi shmulu qawlan wa fi'la. Haya ni maneno ya Uthaymeen, na akaja akasema wa hadhihi alqaida hiya hukmu ala alinsani biniyatihi, na kanuni hii ndiyo kanuni ambayo inamtaka mwanadamu ahukumiwe kwa nia yake. Anayesema haya akhi sio Sabas al-Kubra, ni al-Uthaymeen. Kwa hivyo kwa faida ni kwamba sikizeni, anasema sijajibu swali lake, swali bado kuhusu mzinifu. Sasa kuhusu mzinifu, ilo swali lake anatakiwa amuulize Uthaymeen, kwa sababu nisikilizeni, ni hivi, subirini, ni kwamba ni hivi, subirini basi ndugu zangu, ni hivi,
Ngoja. Hebu subirini kidogo, subirini kidogo.
tusikizane.
Mwalimu wangu subiri kidogo.
Mi utaninda muda wangu utalinda.
Ngoja, muda utapewa. Sasa kwa sababu aliyeuliza kukawa kuna kama majibizano, na wakati mwalimu wangu bado yupo kwenye dakika zake na alikuwa anarudi nyuma kuonyesha uadilifu, asije akawa anaongea nje ya muda, na ndio maana akarudi nyuma kwanza. Sasa kuna majibizano kule, sema hujajibu swali lake, tumuongeze nini muda.
Ndio.
Sasa shekhe, ongelea katika dakika.
Ndio. Haya, Shekhe, nimesema hivi, unajua ifike sehemu kwamba ufahamu uwepo vizuri, kwa sababu hii ni dini na watu kabla hawajakuja kuuliza wasome. Swali lake ameuliza hivi, narejea ili muelewe. Kasema mimi alinisikia nimesema kwamba mtu yoyote ahukumiwe kwa nia yake. Swali langu la msingi au majibu yangu ya msingi nikasema hiyo kauli si ya Sabasi, ni ya nani? Ya Uthaymeen. Kama ni ya Uthaymeen, maana yake swali kama hilo ambalo unaniuliza mimi ambaye nilomnukuu al-Uthaymeen kwa lugha nyepesi kielimu, Na nasema kielimu ni swali ambalo nafikiri anauliza mtu ambaye anauelewa. Kielimu ni kwamba hayo maswali yanatakiwa yarejee kwa Uthaymin, kwa sababu
Malizia.
lau kama ingekuwa mimi nimezungumza mwenyewe, sina reference rejea, sikurejea kwenye kitabu, wewe ungeuliza hivi, hayo umeyapata wapi? Sawa eh? Kwa kuwa mimi nimekwambia kitabu namba fulani, sehemu fulani, maana yake nimejibu. Swali kama hilo hawezi kuuliza mtu mwenye elimu. Ni swali ambalo ni zero, kwa sababu huwezi kuuliza mtu mwenye elimu kwamba eti sasa inakuwaje wakati msemaji ni Uthaymin. Muulize Uthaymin taban.
Haya, sasa Shekhe amerudisha majibu kwa Uthaymeen yule yule aliyetangulia.
Ana Uthaymin.
Kwa hiyo sasa hivi kuna swali kwenda kwa Sheikh Mohamed Nasoro Bachu mezani. Namuona Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam, sasa hivi ndio swali la mwisho. Swali la mwisho. Naam. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam. Karibu Sheikh. Karibu.
Swali maalum kabisa la kumuuliza al-akhi Sheikh Muhammad Bacho. Pamesomwa hapa katika maneno ya Jaafar al-Barzanji, imesomwa baadhi ya maneno yake au zile sajii zake, imesemwa wa ainati thimaru wa adina shajaru liljani jana. Lakini katika hili tafsiri ambayo nilioisikia alitoa ndugu yangu, yeye alisema na matunda yameiva, lakini kadhalika na miti imesogeleana, na anayechuma na achume. Sasa akasema huu ni uongo. Haya ni maneno aliyoyasema. Sasa mimi swali langu linakuja katika hali ifuatayo. Tunamwambia ya kwamba haya maneno wa ainati thimaru hayakukusudiwa maana ya hakika, bali yamekusudiwa maana ya majazi. Hilo la kwanza. Lakini kadhalika kwa kuwa yamekusudiwa maana ya majazi, mtu anaweza akasema, je, mtume anawezekana je, haya matunda yamekusudiwa nini? Sisi tunasema matunda yamekusudiwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin. Lakini kadhalika hii shajar imekusudiwa nini? Sisi tunasema umekusudiwa mti, na liljani jana, sisi tunasema wamekusudiwa waumini. Kivipi? Twende ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamueleza Bwana Mtume Muhammadin, anasema Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Allah anatoa sifa, anasema simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi taurat wa mathaluhum fil injil. Allah anawaeleza, anamueleza Bwana Mtume pamoja na nani? Na waumini, anasema kazar'in, hao ni kama unavyoiona mimea katika hali ya aina moja au nyingine, tena mimea ambayo akhraja shat'ahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaieleza mimea kama mimea. Maana yake sasa, kama mtu atakuja kutafsiri hapa kwa maana ya almasawat, maana yake itabidi aseme kwamba hii aya Mwenyezi Mungu aliposema kazari akhraja shat'ahu, akatafsiri ni miti kwa maana yenye matawi na matunda, mtu huyu atakuwa anachekesha tena kichekesho cha hali ya juu. Swali langu linakuja hivi, wakati anajibu na kueleza au kujenga hoja, alisema ya kwamba hakuna majazi yoyote katika kitabu cha Maulidul Barzanji. Swali langu ni hili, je, katika kitabu cha Maulidul Barzanji majazi yapo au hayapo? Kama yapo, yapo wapi? Na kama hakuna, atuambie hakuna kwa kanuni gani inayothibitisha hakuna majazi katika hali ya aina moja au nyingine, insha Allah. Na mwishoni kabisa nimalizie tu kwa kusema ya kwamba Hii nikimalizia nafikiri inaweza ikawa ni swali la pili kidogo au sehemu ya pili
Mwacheni, mpeni mpe heshima yake bwana. Heshima yake.
inshallah. Wakati al-akhi anamjibu Sheikh Mazinge, alijibu Sheikh Mazinge kaulizia lugha gani, yeye akajibu kwamba tofauti na lile swali namna alivyouliza. Na cha jambo zuri akaongeza kitu kingine. Miongoni mwa vitu alivyoongeza akasema hata jiwe, akatoa hadithi sahihi, hata jiwe lilikuwa linamsalimia Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Swali la Sheikh Mazinge linarudi pale pale, hilo jiwe lilikuwa linamsalimia Bwana Mtume kwa lugha gani? Inshallah. Salamu alaikum.
Inshallah. Sheikh Nasoro Bachu, tunakupa fursa ujibu. Jibu haya maswali. Kama ukiona muda wa dakika 5 wa kutosha, tutakuongeza kidogo.
Sawa.
Inshallah.
Ni Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi nina furaha sana leo. Sana sana sana. Wajua wakati mwingine ukiwa unavua hivi, unarembea mishipi, vile visamaki haviji, lakini kila ukivipelekea vitajitokeza vinakuja juu. Sasa huyu alinikimbia, nilitaka mada ya shirki aje yeye aje juu, pengine ili jawabu nikimjibu atavimba, atasema mwambie Sabas shirki niachie mie, wewe ushatandikwa. Majazi zipo ama hazipo? Sasa kuwa leo katika mada natamani huyu angeogelea hapa. Do. Kile kibano kimemwogopa huyu kinakwenda kwa yule sasa. Sikiliza. Hapa hakuna majazi. Vipi hakuna majazi? Sikiliza. Mimi nitajibu kwenye majazi yapo hayapo. La, nazungumzia hapa kwenye wa ainaati athimaru. Kwa nini tunasema hakuna majazi? Jambo la kwanza, ukisoma katika kitabu kinachoitwa Muhadhab Ar-Rawdatul, kipo hapa. Nimempa huyu bwana ukurasa nambari 49, anasema hivi: waqala ahlu sira, wamesema watu wa historia wanasema wakanati sanatu majidabatan, ule mwaka alozaliwa mtume ulikuwa ni mwaka wa ukame. Ehe, wannasu fi dhiqin wa shidda, na watu walikuwa katika dhiki na walikuwa katika shida. Sikiza sasa, alipozaliwa mtume au ilipoingia mimba, fakhdharatil ardu, ardhi ikapiga kijani, maana yake miti ikafanyeje? Ikaota. Hawa ni watu wa history, sio watu wa lugha. Kila mmoja aachiwe uwanja wake. Kisha akasema wahamalatil ashjaru, na miti ikafanyeje? Ikabeba matunda. Tukio hili laelezwa na watu wa historia, msiwadanganye Waislamu kwamba hapa pana balagha. Kama haitoshi, Barzanji ukurasa nambari 50, sikiza maneno haya. Anasema huyo Halima aliyekuwa ni mnyonyeshaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema wa kunna la nanzilu tahta shajaratin yabisatin illa ikhdarrat wa athmarat liwaqtiha. Uongo. Anasema nilipombeba Mtume ilikuwa hatupiti kwenye mti wowote uliokauka. Jamaa, haya si balagha, haya matukio ya uongo mnayodanganyana na kuwadanganya Waislamu wadogo wadogo wasiojua kitu, mkawaaminisha utukufu wa Mtume. Sikiza vizuri, anasema ule mti ule wakipita pale, ikhdharat, unabadilika pale pale, unapiga rangi ya kijani kibichi, wa athmarat liwaktiha, na unazaa matunda pale pale. Unataka kuwaambia watu kwamba hapa pana majazi? Huu ni uongo. Kwa hivyo jawabu kwa ufupi, kwenye Barzanji, kwa vile hichi ni kitabu cha mashairi, lazima majazi yatakuwemo. Lakini je, kwenye hizi nukta tunazozitaja, tunaelewana vizuri eh? Kwenye hizi nukta tunazozitaja majazi yako wapi? Haiwezekani mwandishi wa mashairi aandike kitabu hala 9 tukauliza hivi, kwenye hizi uswahili uko wapi? Huyu alitakiwa athibitishe kwa majazi, na lau angelijaribu kuigusa nukta moja kama hiyo aliyoigusa ya Asia tulivyoichambua hapa, angejaribu moja, tungeingia kwenye bahari hiyo. Tayib. Haya. Kwa hivyo kwa ufupi hili nalimaliza kulijibu kusema hivi, kwenye kitabu hiki cha Barzanji, madhali ni kitabu cha mashairi, humo ndipo sehemu za majazi. Sawa sawa eh?
Lakini je, kwenye hizi nukta tulizozitaja zina majazi au hazina majazi? Ndugu yangu huyu alikuwa anatapa akisema nitakupa muda ujenge hoja kwa dakika 30, mimi najibu kwa dakika 5. Sasa hivi anasema dakika 20 hazimtoshi kujibu hoja. Huyu hapa anasema hazimtoshi kwa sababu alifikiri masahara masahara. Hiyo nukta ya kwanza. Na mimi nawaambia wale pale, nawaambia kama kuna mtu yoyote pale anaweza kujaribu kuja kugusa nukta moja niliyoitaja hapa, moja katika nukta 19, akathibitisha majazi, basi mimi narudi Dar es Salaam kwa miguu. Kwa mguu moja. Huyu sikajaribu kuigusa Yasia na Mariamu, huyu kiti kakiona kimoto hicho. Haya, namalizia Mazinge. Profesa, sijui kama huyu umemtuma au mwenyewe kaja kufanya ushawishi wake, lakini mimi lugha aliyokuwa akizungumza nayo ni lugha gani? Sisi tunasema hivi, mtume wa Mungu ulimna mantiqa tairi, amefundishwa lugha za ndege. Hailazimishi mimi nijue hiyo lugha ya ndege ni ipi, wala hailazimishi mimi nijue lugha ya paka ipi. Hivi tukiulizana huyu paka anazungumza, paka wa Tanga, si hapa Tanga kuna Wasambaa, kuna na makabila mengine. Hivi hapa paka wa Tanga wanazungumza Kisambaa, wanazungumza Kiswahili? Eh? Si Kidigo. Sawa. Kwa hiyo paka wa Ulaya anazungumzaje? Kiingereza. Paka wa China anazungumzaje? Paka anazungumza mazungumzo yake. Mtume wa Mungu hufahamishwa kwamba huyu husema hivi. Kwa hivyo yeye hufahamu, kiwe Kichina kiwe Kiingereza. Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama, akhrajna lahum dabbatan tukallimuhum anna an-nasa kanu biayatina la yuqinun au la yu'minun, au kama qala subhanahu wa ta'ala. Siku ya Kiyama Allah atamtoa mnyama, huyo mnyama atakuja kuzungumza na watu. Kwenye hilo madhali limethibiti kwenye Qur'ani, sisi hatuna mashaka wala hatupingi. Usitwambie uongo kwamba hapa pamesemwa hali ya kuwa hapa hajasemwa. Narudisha swali kwa Mazinge, namuuliza hivi, wakati ule wa zama za Mtume mimba imeingia, wanyama wakasema, nani alikuwa mtaalamu wa kujua lugha za wanyama mpaka hawa akafahamu kwamba hawa wanyama sasa hivi wanasema mimba ya wanamtume imeingia? Siku yoyote ile atakuja kujibu inshallah. Aya, lete, mpe. Sio umekuja kusomesha watu.
She.
Aya, 5 5 5 5 5 5.
She. Ile simu imezima.
5 5.
Ile simu imezima. Hii inalia alarm kila wakati, inaambia snooze and dismiss. Kwa nini?
Dismiss. Wewe kija fanya dismiss.
Fanya dismiss.
Ah.
Sasa kuna vitu wamevidai, sisi tusiwabane hawa. Sisi tunatakiwa tuwape fursa dakika 10 10. Sasa tunachoomba
Nadhani itakuwa hakuna mada nyingine.
kwa hiyo sawa. Kwa hiyo tuingie kwenye ngoja.
Bana, hii mada ni ya msingi sana.
Sikiliza, kama ni hivyo basi hii tuiache, maana mada ya shirki naitaka sana.
Haijesha.
Kama hii inaweza kazuia shirki, naomba tuiache hii.
Haya.
Ah?
Kwa sababu naitaka shirki. Mimi shirki naitaka sana.
Haya, hizo dakika 10 10 hizo muhimu bana hizo. Mimi namtaka huyu hivi usikamate huyu.
Naitaka sana shirki.
Sasa huu ni muda wa swala. Kuna wengine tumeswali safari, tumeunganisha, na hapa kuna wenyeji kisheria wanatakiwa waswali.
Alafu basi. Macho zile maji zile hoja jibu kwa rakaa moja, hata kama mpaka usiku.
Kwa hiyo mnaonaje kwamba tuache wamalize kuswali ili tuendelee ama
Hata kama mpaka usiku.
sawa? Kwa hiyo tuwape hizo 10 10.
10 10.
Haya.
Basi wapeni watu fursa ya kuswali.
Sasa mimi naomba tuswali kwanza. Tutaendelea na mada yao ya pili moja kwa moja.
Naona kama itakuwa
Tuswali kwanza, kama kuna mtu anakula ale, alafu
muda, naona kama utakuwa hautoshei. Nataka hii ni mpunguze. Sasa kubwa zaidi huyu ampata nini? Kwa sababu akijibizana hivi huyu. Sasa kwenye kujibizana hivi ndio utabaini kama
Sheikh, je, tuchambue kidogo hii mada ya kwanza, tukitambo tukianza mada ya pili. Kidogo. Sheikh Sabas, wakati tukisubiri kwa hii mada ya pili, kwenye hii mada ya kwanza nitataka maoni yako na yeye maoni yake. Tutaenda live sisi. Naam? Naam.
Nilikuwa nataka useme tu kwamba watu wanaenda break, alafu kisha rai watu wa subscribe, watutafute Alhajar TV kwenye YouTube wa subscribe kwenye nini hiyo yote yani.
Naam. Usijali. Mlete Sheikh, mlete. Yuko wapi?
Haina. Unasema Sheikh Nasir Bachu yuko wapi? Naam.
Kile na baada ya nusu saa insha Allah tutarudi.
Sehemu yetu ya kwanza imeshaweza kumalizika. Sasa hivi tumeshaweza kuswali salatul musafar. Tunawasubiri wenyeji waende wakaswali alasiri, na wakirudi tutaanza mada ya pili. Na mada ya pili ni kuhusiana na swala zima ambao wanaounga wapo upande wangu wa kulia. Katika mashehe wanaopinga wako upande wangu wa kulia, na mashehe wanaounga wako upande wangu wa kushoto. Kwenye upande wanaosema maulidi yana shirki unaongozwa na Sheikh Muhammad Nasir Bachu, na kwenye upande ambao wanasema maulidi hayana shirki unaongozwa na Sheikh Sabasul. Kuliomba kutoka kwako ni akili kichwani mwako. Siwezi kukupa majibu kwamba nani uko kwenye haki, nani uko kwenye batil, bali hawa mashehe walioweza kwenda kutetea ndio watakao kwenda kukupa majibu. Je, maulidi yana uongo ndani yake ama hayana uongo? Umeweza kusikiliza hoja za Sheikh Muhammad Nasir Bachu akisema maulidi yana uongo ndani yake, na umeweza kusikiliza pia bila shaka hoja za Sheikh Sabasul Kubra akisema maulidi hayana uongo ndani yake. Hivyo moja kwa moja bila kupoteza muda, sasa hivi tutapata mawili matatu kutoka kwa wakazi wa Tanga ambao wapo katika eneo hili. Sheikh wangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ningependa kupata majina yako na hisia zako, majina yako kamili na hisia zako kuhusiana na sehemu yetu ya kwanza ambayo tumeweza kuimaliza, ikiwa tunasubiri sehemu ya pili.
Mimi naitwa vizuri kabisa. Jina langu Sheikh Suleiman Mbogo, ni mhadhiri katika taasisi ya Al-Mahdi Islamic Propagation Center, na mimi ni katibu wa mkoa wa Dar es Salaam katika taasisi ya Al-Mahdi Islamic Propagation Center, na mimi ndiyo katibu na kwa sasa ni mwenyekiti wa kusimamia katika upande wa kusimamia hoja upande wa Sheikh Sabas Al-Kubra. Kitu ambacho mimi nimejifunza leo hapa ni kwamba vitabu vimesomwa, lakini kitu ambacho mimi nasikitika kidogo ambacho nilitegemea, kwa sababu nikashi tulitangaza nikashi ya kiilmu, lakini nilivyoona msingi ambao ameanza shekhe wangu Sheikh Sabas Al-Kubra, alianza na msingi wa Shekhe Al-Uthaymin, akaweka vigezo kwamba mtu hawezi kuhukumiwa kwanza, lazima aidha aulizwe au baada ya kuulizwa yale atakayoyajibu ndio aweze kuhukumiwa. Ni kweli kanuni za kisheria kwamba hawezi mtu akapelekwa mahakamani, yani ikifika mahakamani jela miezi 10 ya miaka 10 za kisheria, ili uweze kumhukumu kwamba huyu amesema uongo, angeleta zile kanuni. Kwa kanuni hizi huyu ni muongo, anahukumiwa kisheria, amesema uongo. Lakini neno uongo uongo mpaka tunafikia hatua hii, ila muda si mrefu sana tutarudi tena katika mada inayoelezea shiriki katika kitabu cha Barzanji. Mimi ninachoomba tu wapenzi watazamaji, tuendelee kufuatilia mjadala huu unaoonyeshwa katika TV mbalimbali mbalimbali.
TV runinga mbalimbali. Naam, bila shaka. Mtazamaji wa Al-Hajara TV, ninavyozungumza na wewe, kuna ndugu yetu mwingine hapa. Tueleze majina yako kamili, unatoka wapi, utupe na hisia. Alafu tutamalizia na shekh wetu mwingine ambaye yupo kuliani mwangu hapa. Majina yako kamili, unatoka wapi, hisia zako.
Inshallah, majina yangu kamili inshallah. Mimi naitwa Abdul Karim Isa, ni mwenyeji wa Tanga hii. Shukuru kwa swala hili zima la hii munakasha ya leo, na Allah walipe mashehe wetu wote kwa upande zote mbili. Lakini kitu ambacho mimi nimejifunza hapa, sisi wengine ni wanafunzi, tulikuja hapa kwa ajili ya kupata hoja ili zitusaidie katika masuala mazima ya kuifahamu dini yetu. Hoja ambazo zimetuleta hapa ilikuwa ni uongo uliopo ndani ya kitabu cha Barazanji, na Sheikh Muhammad Bachu akajaribu kutoa hoja 19 za kuonyesha kwamba huu ni uongo. Sisi tulitarajia shehe wa upande wa pili akanushe zile hoja kwamba sio uongo kwa dalili, kwamba atuambie kwamba shehe amesema hapa labda Jibrilu alisimama mbele, Mikaili akasimama kwa mujibu wa hadithi hii au kwa aya hii au kwa kitabu hiki cha mwanazuoni, akanukulia ndio akachukua. Kwa tulitarajia zile hoja ambazo Muhammad Bachu amezitoa kuonyesha kwamba kuna uongo, shehe sasa yeye azipinge kwa dalili kwamba kwa hii uliosema ni uongo kwa mujibu wa hadithi hii au kwa mujibu wa aya hii au kwa mujibu wa kauli ya mwanachuoni huyu, huo sio uongo, akatupa. Lakini kilichotokea ni kwa dalili, akawa anakwepa kila akija anasimamia kwenye hayo ni majazi. Kwa hiyo kitu ambacho mimi hicho ndo kimeacha.
Uwanja wa Tangamano katika mkoa huu wa Tanga. Kuna ndugu yetu mwingine, majina yako kamili, unatoka wapi, Na hisia zako kuhusiana na sehemu yetu ya kwanza, sehemu ambayo ilikuwa ni uongo katika maulidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali Abubakar kutoka Kenya. Kwa hakika sisi tumekuja zaidi ni kustafidi, na wengi wetu hapa ni talabatu ilmi, tukikaa tukitarajia kwamba yatabainishwa, lakini nilichokiona mimi naona ni dibeti za mfano wake ni kama dibeti wanavyofanya kina Mazingi na wale ambao ni Wakristo. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kina Mazingi wamepasuka vifua na bado endelea kupasuka kifua. Mtu huyu apewa aya kwenye Biblia, yeye aruka huku aruka huku aruka huku aruka huku. Ushafahamu? Na haya ndio niliyoyaona hapa. Wewe umeambiwa Barzanji kurasa fulani amesema urongo haya maneno. Moja kwa moja, huu si urongo, hadithi ni hii, intahat alqadhiya. Sasa ukisema hapa kwanza maqasid nia yake, ashakufa, tutampata wapi sisi? Sisi nia yake hatuijui. Wewe unaijua nia yake, tueleze, au sivyo? Sisi twaona tumesoma kitabu yoyote hapa, hebu tumieni akili tu za kiutu uzima. Wewe umeshika kitabu tu umenunua ukasoma, maneno mbona maneno ambayo hayana maana, maneno mabaya maovu haya. Mtungaji ni nani? Ni fulani, ukamfuata. Mbona mzungumzo huu si ni uongo huyo? Yeye muhusika si atakuwa bainishe. Sasa muhusika sisi ashakufa, wafuasi wake ndo ambao wako wao ndo wasimame moja kwa moja, huu si uongo, ukurasa fulani Sheikh Barzanji amesema hivi ni ya ukweli, kuna hadithi, amesema hivi kuna aya. Peji nyingine Muhammad Bacho amesema ni uongo, pia si uongo, hadithi fulani, ndio unavyofanywa. Lakini sasa ukirukaruka watu bainishia sote kwamba hauna hoja za kuthibitisha. Mimi nitoe rai yangu ya mwisho.
Kabla hujaondoka na hujamalizia rai yako, Sheikh wangu,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza, mdahalo huu haukuwa na mizani mizuri. Mimi
kwa nini Nasr Bachu ama ni upande wa kina Sheikh Sabasul Kubra?
shughuli kawaida ina makubaliano, haiandaliwi na mtu mmoja. Ndio maana uliona walikaa hapa kwenye meza wakawa wanajaribu kufanya nini? Kuafikiana.
Na waliokubaliana upande huu na huu, je, waliyakubali hayo kwamba atoe hoja zote hizi kwa kupewa dakika 20? Waliyakubali hayo?
Sasa unapofanya mjadala huwezi kujua anayejadiliana naye atatoa hoja ngapi. Sawa, kikanuni gani? Nimalizie nukta hii. Moja ya faida niliyoipata, nimejifunza jambo moja Islam. Sisi Waislamu nimejifunza jambo moja la msingi sana. Nimejifunza kwamba mara nyingi sana sisi binadamu tulivyokuwa tunatengeneza hoja zetu, tafsiri zetu, alafu zile tafsiri zetu tunazitolea maana. Kwa mfano, aliulizwa swali hapa Sheikh Muhammad, ndani ya kitabu cha Barazanji kuna sehemu zinatumika zina balagha. Yakasema hichi ni kitabu cha mashairi na mimi naelewa sawa, majazi yani majazi. Kuna sehemu imetumika majazi. Sasa hichi ni kitabu cha nini? Cha mashairi, lazima majazi yafanye nini? Yatumike. Na ushairi tafsiri yake ni majazi. Ndio maana ushairi. Kwa unaweza kukuta kitabu kimejaa 90% kawa ni nini? Ni majazi. Sasa swali langu la kawaida nikawa najiuliza. Anasema katika hoja zangu mimi hakuna majazi hata sehemu hii moja. Lakini je, tumemuomba atupe kanuni za majazi zikoje ili tujue kama hapo hakuna nini? Hakuna majazi. Mpaka tunaondoka hivi muda huu tunamaliza hii hoja, kanuni za majazi hajatoa hata hii hata moja. Kwa hiyo nimejiamini hajui.
Alafu haina wasiwasi. Alafu shekhe wetu naam, bila shaka, ngoja shekhe, ngoja ndani ya hizo dakika 20 mara mbili, dakika 20 mara mbili, tukimalizia ndo turudi kwa shekhe. Amepewa dakika 20 mara mbili. Kimtazamo wako amejibu hoja ngapi? Sawa, muda haukuwa ni mwingi aliopewa, lakini je, ule mchache alijibu hoja ngapi?
Kwanza kabisa Sheikh Mohamed amekuja hapa kwa jazba kidogo.
Naam.
Kwanza apunguze jazba, sawa?
Naam.
Alafu tatu, ukimpa kama atataka mdahalo mwingine wa fasta kwa fasta, sawa, amrede, sawa, tutatembea mdahalo wa fasta kwa fasta, sawa.
Naam. Swali langu na yeye pia nitampa maswali yake. Swali langu dakika 20 mara mbili, dakika haina wasiwasi.
Nisikilize kidogo, maanake ametoka kule kwa jazba. Unajua mimi sio sabasibu.
Dakika 20 mara mbili bila shaka. Dakika 20 mara mbili, dakika 20 mara mbili.
Utulia kijana, unijui vizuri.
Kimtazamo wako amejibu maswali mangapi? Nasema amejibu maswali mangapi dakika 20 mara mbili?
Kimtazamo wangu amejibu maswali kwa misingi ya hoja. Kwa mfano, alipoanza sehemu ya kwanza kabisa ambapo watu hawajataka kupazingatia, na hata Sheikh Muhammad huyu hajapazingatia, amemwambia Sheikh Muhammad alipoanza tukasema huu ni uongo. Tafsiri ya lugha ukisema uongo, tafsiri yake ni nini?
Hivi nikisema mimi kuna kukosea, sawa? Kuna uongo. Uongo tafsiri yake na ujua ukweli ni huu, lakini kwa makusudi ninasema huu, hapo ndo naitwa nini? Muongo. Lakini naweza kutamka jambo pengine hivi ninavyojua naona ndiyo sawa, lakini kumbe nakosea. Siitwi muongo, bali nimefanya nini? Nimekosea. Sasa katika lugha aliyosema yeye kumwita Saidina Jafar kwamba ni muongo, wakati huo anasema ni shekhe tunamheshimu sana. Sawa? Ukishasema ni shekhe tunamheshimu sana, maana yake hawezi kuwa muongo, bali inawezekana akakosea kwa sababu ni binadamu. Swali langu sasa ndio nakuja hapo, usio na haraka sasa, taratibu.
Amejibu maswali mangapi? Naam.
Hoja yangu sasa niliyosimamia mimi hapa, akaambiwa kwanza thibitisha, kwa sababu kanuni ya kisheria inasema ili uweze kumhukumu mtu kwanza lazima ujue nia yake, alikusudia nini ili awe muongo. Shekhe mpaka sasa amesema nia yake hawezi kujua, kwa hiyo hawezi pia kumtafsiri kama ni muongo. Hii ni sehemu ya kwanza, kwa kuwa hujui nia yake. Inawezekana ukatafsiri amekosea, lakini usitafsiri kwamba ni nini, ni muongo. Swali limekuja sasa, amejibu maswali mangapi? Swali la kwanza kabisa, kwa sababu kwamba ilikuwa ni dakika 20, alijibu swali linalohusiana na Mariam na Asia katika swala la kuhudhuria, na hapa ikatokea mjadala mrefu sana katika hilo. Hata Sheikh Mohamed alivyorudi alijaribu kupitia hapo. Kwa mimi niombe, panapoandaliwa mdahalo mwingine, basi ijulikane kabisa kwamba tutakuwa na hoja hii, lakini tutakuwa na maswali haya. Sio tunapanga muda dakika 20 unatengeneza ujanja wa kuuliza maswali kama cherehani. Moja jumlisha moja ni ngapi? Moja jumlisha mbili ni ngapi? Ngapi? Ili mradi uwe na maswali mengi yaonekane una hoja nyingi.
Kwa hivyo kimtazamo wako amejibu hili la Asia na Mariam.
Ila Asia na Mariam amejibu, wala laisa mushkil.
Asante sana Sheikh wangu, karibu songea. Ninavyozungumza na wewe, ninavyokuhoji, dunia inakutazama, dunia inakusikiliza. Baada ya kuweza kumaliza sehemu ya kwanza, uongo katika maulidi, hisia zako kama Sheikh, je, umeridhika na majibu aliyokupa Sabasul Kubra Sheikh wetu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Bila ya kupapasua na kubebedua maneno, sio mimi niliyokuwa nikijenga hoja tu, hata waliokuwa wakisikiliza haya mazungumzo, hakuna katika watu walioko hapa anayeweza kusema nimeridhika kwamba hapa zimejibiwa hoja. Ikumbukwe kwamba ulimwengu ulishuhudia ya kwamba sisi tumealikwa katika nikashi hii na mualikaji alitoa maneno mazito kwamba atanipa fursa ya kuzungumza kwa dakika 30, kisha atazichambua hoja zangu kwa dakika 5, mambo yamekwisha. Hiyo ilikuwa ni ahadi yake. Leo anasema dakika 20 hazifanyeje? Hazimtoshi. Na
Kuna uthibitisho hayo aliyoweza kuyazungumza
yapo kwenye YouTube na mitandao mbalimbali, ma WhatsApp, yote yako.
kwamba alikupa fursa uulize maswali 30?
Hoja
Maana nataka huyu aweze kulitambua hilo.
ndio.
Iko uthibitisho kwamba alikupa fursa uulize maswali 30.
Naam, bila shaka hiyo iko. Alivaa kanzu ya rangi nyeusi kwa mara ya kwanza anatoa tamko la kualika hiyo nikash. Kwa hivyo sisi hapa, na mimi nikasema nitajenga hoja kwa sababu ya mazingira ambayo yamejitokeza, tumefika kwenye hoja ya 19. Lakini ndani ya hizo hoja za 19, kila mwenye akili, nimeanza kujenga hoja namba 1 mpaka 19. Ya dakika 5 kujibu hoja.
Zungumza wewe. Na haya si maneno yako, ni maneno ya Sheikh Sabasul Kubra.
La, ni maneno yake mwenyewe. Nasikia hivi, lakini makusudio maana yake ni nyingine. Kwa hivyo kwa mfano mimi nikisema, au mtu anapita anasema hapo, anamwambia mwenziwe Simba anazungumza yule, akiwa ananikusudia mimi, mimi sio Simba. Lakini kumbe makusudio yake mimi ni mkali katika mazungumzo, ninafanana na nani?
Na Simba.
Nafanana na Simba. Hii ndiyo majazi.
Una sifa za Simba.
Kwa hiyo ukituambia kwamba masanamu yaliporomoka yalianguka, alafu ukasema kuna nini? Kuna majazi. Maana yake hapo si kwamba yalianguka kweli, bali kuna maana unayokusudia wewe. Haya, tuithibitishe. Je, hilo unalolisema linaendana na vitabu? Mbona vitabu vinasema hili tukio lilitokea kweli, halafu wewe unakuja kusema kwamba hapa pana maana nyingine yokusudiwa? Hapa ndio mzozo wetu wote ulipofikia. Sisi tunanukuu vitabu vinavyotoa ushahidi ya kwamba aliyoyasema Barzanji anakusudia, na mimi nimetaja Madariju Suud. Madariju Suud ni sharhi ya Barzanji. Mwenye Madariju Suud katamka maneno, anasema kuna kitu pale kakitaja Barzanji mwisho wa kitabu chake haya yanaonyesha kwamba mwenye Barzanji haya aliyoeleza katika visa hivi vya kuhusiana na mazazi ya Mtume swalla sallam na mambo mbalimbali Barzanji kasema Asia kaja, na huyu naye kasema Asia kaja. Mimi nimemleta huyu kukupa ushahidi kwamba hicho alichokisema Barzanji kiko hivyo kwenu nyinyi, kitabu cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne.
Kwa hiyo sikusema kwamba hii ni hoja yangu, la, nakupa ushahidi tu kwamba hakuna majazi yaliyopo hapa, ni mambo ya historia. Mwisho nimetaja pale waqala ahlu sira, wanazungumza watu wa historia. Watu wa historia hawazungumzi lugha, balagha, falsafa na la, watu wa historia wanazungumzia matukio yaliyofanyeje, yaliyotokea. Ukisoma kitabu kilichokitaja hapo Al-Mawdhat al-Faiha fi tawarikhi nisai, tawarikhi nisai, tarehe za akina mama, ndani yake ndo akatajwa Amina binti Wahab, tarehe 19. Thibitisha majazi.
Wetu hapa mwingine tupate majina yake kamili. Sheikh wetu, umetoka eneo gani, msikiti gani? Maoni yako kuhusiana na sehemu yetu ya kwanza ambayo tushaimaliza, sehemu ya uongo katika maulidi.
Sheikh Abu Ahmad kutoka Mombasa, msikiti wa Mlango Papa, Khatib. Wallahi nimefurahi na kusikitika kwa sababu tuliyaona kwenye TV, tulichoona hapa kutashikana kwa kielimu hoja kwa hoja, lakini nimebaki pale nikidua pale kiangalia, yani sio tuliotarajia. Kwa hivyo kadri tulivyoona munakasha ulioenda kuhusu nikati za hizi za kwanza hizi alizotoa shekhe, uongo wa Barzanji, kimimi hata moja haikujibiwa. Sioni dharura ya kwenda kwenye mada nyingine. Kimimi naona kama watarudi mashekhe tuanze kujibiwa, bado hajajibiwa hata ni kitu moja haijajibiwa, ni moja iliguswa. Yani kimimi maoni yangu sioni haja hata mimi, yani sioni kukaa haja kukaa tena kusikia mengine ambayo kwamba shekhe atayasema watu wataanza kuzunguka juu. Kwa hivyo maoni yangu ni kwamba na muunga Sheikh Muhammad Bachu kwamba turudi tupange tena namna shekhe tumpe tena dakika, hata ikiwezekana muda wote wa saa moja apewe Sheikh Sabas atujibie nikati zetu. Hayo ndio maoni yangu.
Mtazamaji unayetutazama kwa wakati huu, tutakwenda kupata mengi, tutakwenda kupata hisia tutakapomaliza katika sehemu ya pili. Sehemu ya pili, wananchi nyote mlioko hapa, ikiwa mtataka kutoa maoni yenu, mkiwa mtataka kutoa hisia zenu, mtapata waswa huo, mtapata muda huo.
Hudhurisha mada wanakihudhurisha. Kujaji basi tutajaji baadaye wenyewe, sio kupiga makelele sikukubali au nimekubali. Sawa, tuachie wawasilishe. Tuna masikio na usikivu na mioyo, basi insha Allah tutasikiza na mwisho wa siku tutakuwa na maamuzi. Mimi naamini hii niqash haitoenda bure bure, itamalizika na kuna watu wataelimika kwa hii niqash kama ilivyokusudiwa. Lakini nirudi kwa watu wa mada. Watu wa mada, kwanza naombeni mtumie muda wenu vizuri sana, na walillahi alhamd mmefanya hivyo, lakini pia naombeni muzunguke kwenye points ambazo tumekusudia, na hili simwegemezei mtu mmoja kwamba nazungumza labda na Alahi Sabasibul Kubra ama Muhammad Nasr Bachu, nazungumza kwa wote wawili. Watu wamekuja hapa kuacha shughuli walizokuwa nazo majumbani, familia, kwa ajili ya kunufaika, na wengi wa watu hapa ni ammatul umma, ni watu wa kawaida. Kwa hiyo tujitahidi katika kuhudhurisha. Kama kuna lugha basi tutumie lugha ambayo ipo ama vipengele vya lugha ambavyo vimo, lakini tuwazingatie ammatul umma, wale watu wa kawaida ambao wamehudhuria hapa wapate faida. Kama tumeuliza jamani, leo ni lini? Tena hutaki kunijibu kwamba leo ni lini, ngoja, kwani we mwenyewe hujui leo ni lini? Kwani jana ilikuwa lini? Na mambo mengineyo, basi kidogo tutakuwa hatupati faida. Inawezekana mtu anauliza kwa kujua, lakini anataka uhakika. Kwa hiyo tujitahidini kwenye hilo katika mada hii ambayo inakuja, shirki katika Maulidul Barzanji. Shirki katika Maulidul Barzanji. Kama kawaida, Al-Akh Muhammad Nasr Bachu atatoa hoja kuthibitisha hizo shirki katika kitabu cha Barzanji, na kwa upande mwingine Al-Akh Sabasibul Kubra atakuja avunje hizo hoja, aseme kwamba huku hakuna shirki na atoe hizo dalili na hoja zake.
Naam, sitaki kutumia muda mrefu, ila tu niseme kwamba tunahitaji utulivu, yasirushwe maneno. Muda huu tuliobaki nao ni mchache. Kwa kama tutarusharusha maneno, maana yake tutavuruga hapo, tutakuwa hatutaelewa kilichozungumzwa. Ila naomba pia napeleka maelekezo kwa mwenyekiti wa upande wa pili kwamba baada ya dakika 20 za kwanza kwanza kuna fursa ya matangazo. Kuna mtu tumemwandaa hapa kwa ajili ya ujumbe wa uwanja huu. Kwa hiyo atakuja na ni Profesa Mazinge. Haji kwa ajili ya mada ya uwanja ya kilichowasilisha hapa, atakuja kwa ajili ya tangazo maalum ambalo atakuwa amewakilisha wale waliokaa pale na wote tuliokuwepo hapa. Kwa hiyo baada ya dakika zao hapa, Sheikh Mazinge atakuja kusema na Waislamu wote hapa katika ujumbe ambao umekusudiwa, amelengwa yeye ndio autoe hapa. Baada ya kusema haya, tunaomba apewe fursa stopwatch, tunaomba msetie hapo aanze. Anza dakika 20.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi ala al-Islam was-sunnah wa ala ittiba'i manhaji salaf al-ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumaliza kusomeshana katika mada inayohusiana na uongo katika kitabu cha Barzanji, na kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala hatukutimiza zile hoja 30 ambazo tulitaka tupewe ushahidi wake, tumefika tu kwenye hoja 19, na kwa uchache watu wakajaribu kuogelea katika hoja moja kwa madai ya kwamba muda hautoshi. Leo tunatoka tena hapo, tunakwenda katika mada yenye kuzungumzia shirki katika kitabu cha Barzanji. Naomba kabla ya kuingia huko niingie kwenye kuelezea tauhid, kwa sababu ili uifahamu hii ni shirki, na ukiambiwa kwamba hapa pana kumshirikisha Mungu katika hili, basi lazima ufahamu nini maana ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukielewa hilo, basi kwa haraka haraka na kwa wepesi utaelewa ukiambiwa huyu amefanya shirki. Kwa hivyo ukisoma katika kitabu ambacho ni Fathul Majid, sharhi ya kitabu Tauhid, anasema katika ukurasa nambari 14, tukifafanuliana nini tauhid, kwa sababu tauhidi ndiyo kinyume cha shirki. Kwa hivyo lazima kwanza tuelewe tauhid, kisha ndiyo tuje tutaje hizo shirki zilizokiukwa katika kitabu cha Barzanji. Mwenye kitabu anasema at-tauhidu naw'ani. Ukisikia tauhid, maana yake Kiswahili kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kumfanya awe peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo jambo limegawanyika katika hali mbili. Hali ya kwanza ni tauhidun fil ma'rifati wal ithbat, ni tauhid yani kumpwekesha Mungu katika maarifa na kuthibitisha. Hili jambo la husiana na mambo ya kimoyo. Unakiri, unalitambua jambo, kisha unalithibitisha kwa moyo wako na ulimi wako jambo hilo kwamba linamhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kisha akasema wa huwa tauhidur rububiyyati wal asma was sifat. Na hiyo ndiyo tauhidi ya rububia. Lazima kwanza uwe na maarifa, kisha uthibitishe kwa moyo ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye mmiliki wa kila kitu, na yeye ndiye mwenye kuendesha kila kitu. Hiyo inaitwa sifat, ni kumpwekesha Mungu katika majina yake na sifa zake kwa kuitakidi, na sifa zake hazifanani na mwingine yoyote. Hiyo ni utauhidi ya upande wa kwanza ambayo imebeba mambo mawili. Tauhidi ya upande wa pili anasema wa tauhidun fi talabi wal qasdi, na tauhidi ya pili ni katika kufanya talab, wewe kutafuta au kuomba kitu na makusudio. Bimaana mfanyaji wa tauhidi hii kuna jambo analitafuta kwa yule anayemfanyia tauhidi hiyo. Anasema wa huwa tauhidul ilahiyati wal ibada, na tauhidi ya kuabudu. Sasa tunaingia katika mazingira Muislamu au mwanadamu anapofanya ibada zake ahakikishe amezifanya ibada hizo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Maelezo haya yanayopatikana katika Fathul Majid sharh ya kitabu Tauhid yanatuchorea dira sisi Waislamu tunafahamu ya kwamba kumbe katika Uislamu tukisikia neno tauhid kwenye lugha kwa mujibu wa nahau, au kwa mujibu wa sarf, ukisikia tauhid, hili ni masdari la wahada yuwahidu tauhidan. Lazima wapatikane pande mbili, pande ya kwanza na pande ya pili. Ikisemwa wahada, amepwekesha, bimaana kuna huyu anayefanya kitendo cha kupwekesha, kisha yupo yule ambaye anampwekesha. Kwa mfano, kwenye Kiarabu kuna neno linasemwa wabakha, amemkaripia au amekaripia. Maana yake lazima iwe kuna mkaripiaji na anayekaripiwa. Kwa hivyo tukisema tauhid yatokana na wahada, huyu amempwekesha, yuwahidu anapwekesha, tauhidan kupwekesha. Kwa hivyo lazima hapa tubaini ya kwamba kuna upande wa upwekeshaji na upande wa upwekeshwaji, anayepwekeshwa. Sasa sampuli za kupwekeshwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo zatuhusu sisi viumbe, hizo ni sampuli tatu ambazo wanadamu wote wanatakiwa wakae katika sampuli hizo. Na Ahlu Sunna wal Jamaa, sisi as-salafiyun, tunakiri na kuzikubali tauhidi hizi tatu kwa msingi madhubuti unaotoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma katika kitabu Aqidatu Ahli Sunnati wal Jamaa, itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa as-salafiyun, kitabu hichi ameandika al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika ukurasa nambari 65. Tuko navyo hapa. Anasema Ibn Uthaymeen hivi, qala fanu'minu, sisi ahlu sunnati wal jamaa tunaamini birububiyati llahi ta'ala, ule ulezi wa Mwenyezi Mungu mtukufu na usimamizi wake anapowasimamia viumbe wake wote. Anasema ai, yaani ukisikia rububia, bi annahu ar-rabbu, tunaamini kwamba yeye ndiye Bwana, al-Khaliq, yeye ndiye muumbaji wa kila kitu, al-Malik, mmiliki wa kila kitu, al-Mudabbir, mpangiliaji, muendeshaji wa kila kitu peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, lijamii al-umuri, muendeshaji wa mambo yote hayo. Hilo ni jambo la kwanza sisi tunaamini. La pili, wanu'minu, na sisi vile vile tunaamini bil uluhiyati au bi uluhiyati llahi ta'ala, tunaamini kule kustahiki kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaamini Allah yuko peke yake katika mambo haya matatu. Kwenye uumbaji na kulea viumbe, Allah hashirikiani na yoyote, anayafanya mwenyewe. Kwenye kuabudiwa, Allah anatakiwa aabudiwe peke yake, asishirikishwe mwingine yoyote. Na kwenye sifa za kiungu, Allah wa Ta'ala ametukuka kwa sifa zake, hakuna anayefanana naye katika sifa hizo. Sasa anasema tunaamini kwamba Allah yuko peke yake kwenye mambo hayo, haingii mwingine. Ai, yani biannahu la sharika lahu, ya kwamba hana mshirika yeye Allah fi rububiyatihi, katika ule ulezi wake anaolea viumbe. Huyu kampa riziki, huyu kamnyima, huyu kampa usingizi, huyu kamuondoshea maradhi, yote hayo anayafanya yeye muumba. Na la sharika lahu fi rububiyati wala fi uluhiyati, wala hana mshirika Allah katika ibada zake anapoabudiwa, wala fi asma'ihi wa sifatihi, wala katika majina yake na sifa zake. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, amesema katika suratu Maryam aya nambari 65. Afwan, nilipotaja kitabu nimesema ukurasa nambari 65, lakini kitabu ukurasa nambari 7, hii aya ndiyo aya nambari 65 katika suratu Maryam. Anasema Mwenyezi Mungu anasema Rabbus samawati, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Rabbu, Mola mlezi, msimamizi, mwendeshaji, as-samawati wal ard, wa mambo ya mbinguni na ardhini, wa ma bainahuma, na hivi vyote unavyoviona baina ya mbingu na ardhi, vyote yeye ndiye Rabbu wake. Hakuna mwingine anayeshiriki kwenye lolote kwenye maisha na hali za hivi viumbe. Hilo ni jambo la kwanza lililotajwa katika aya hii. Jambo la pili, fa'buduhu wastabir liibadatihi. Basi ukishakutambua Kwamba Allah ndiye anayekupa wewe usingizi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekufanya wewe ukila chakula unaona ladha, hii ni tamu, hii ni chungu. Allah subhanahu wa ta'ala amekufanya wewe unapostarehe na mkeo au mumeo unapata ladha fulani. Yani zote katika neema ambazo unaziona katika maisha yako, ma bikum min ni'matin famin Allah, zote katika neema unazoziona zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwingine wewe anayekupa chochote katika haya. Usije ukaharibu itikadi kwamba kuna mwingine anaweza kunifanyia lolote katika haya. Rabbu samawati wal ardh. Sasa kama ushakinai kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekufanyia hayo wewe na viumbe vingine vyote. Kuna viumbe havina macho, Allah subhanahu wa ta'ala anavipeleka kwenye riziki yake. Kuna viumbe havina mwendo, Allah subhanahu wa ta'ala anavipeleka kwenye riziki yake. Wewe utamkuta jongoo au funza ameingia vipi na unalalamika kwamba hili embe limeharibika kwa sababu lishaliwa na mafunza, lakini Rabbu samawati wal ardi, mwingine anayeitwa kama anavyoitwa Allah subhanahu wa ta'ala? Aljawabu la. Hakuna somo, hakuna sijui nani yule musamma ambaye anafanana na Allah katika kuitwa kwake, hakuna. Na kwenye ilmu ya aqida hii ya tauhid, ukisoma katika kitabu alichoandika al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, Al-Qawaid al-Muthla, anasema katika kipengele ya vipengele vyake, asmaullahi mutadhamminatun li awsafi llahi ta'ala, majina ya Mwenyezi Mungu yamebeba sifa zake. Kwa hivyo jina linalobeba sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala inabeba sifatul kamal, sifa ya ukamilifu. Kwa hivyo hakuna yoyote ambaye atakuwa na jina lenye kubeba sifa kama sifa ya Allah ambayo itakuwa hiyo sifa ni sifa ya ukamilifu. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, dakika zangu nimezitumia katika kuanza msingi huu madhubuti ya kwamba kuna kitu tunaita tauhid, kumpwekesha Mungu. Na Allah anapwekeshwa katika maeneo matatu yaliyotajwa kwenye aya hii. Eneo la kwanza, lazima kila mmoja aitakidi ya kwamba Allah ndiye Rabbu samawati wal ardhi wama bainahuma, yeye ndiye Mola mlezi wa mbingu na ardhi na vilivyomo kati na kati ya mbingu na ardhi. Hilo ni jambo linamhusu peke yake. Jambo la pili linalomhusu Allah lilotajwa katika aya hii, fa'buduhu wastabir liibadati, basi watu wamwabudie yeye peke yake na wawe na subra katika kumwabudia yeye. Hilo lamhusu peke yake ibada. Jambo la tatu, hal ta'lamu lahu samia. Wewe ushawahi kusikia mtu anapita mtaani huyo kifua mbele, Allah anapita na kwenda zake mwenyewe, Allah mpisheni Allah? Hakuna, wala utakuta pahala popote. Na ukilikuta hilo, maana yake unaweza ukaona huyu mtu maisha yake yako hatarini. Hata Waislamu si wasomi wanaweza wakamtia adabu huyu. Kwa nini? Kajiita Allah subhanahu wa ta'ala. Hal ta'lamu lahu samia, hakuna mwenye jina kama jina la Allah. Sasa naingia katika kujenga hoja. Tukifahamiana ya kwamba Allah kwa mujibu wa aya hii ana mambo matatu yanamhusu yeye peke yake. Ndani ya Barzanji kuna vipengele kadhaa vyenye kumshirikisha Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye moja ya matatu haya. Ndio tunataka kuvianza kuvigusa sasa. Cha kwanza ambacho hiki ni kipengele muhimu sana, nitaomba sana kwa sababu dakika zangu zimefikia kwenye ukingo, nikitaje kipengele hichi, halafu baada ya kukitaja ndugu yangu naye awe na muda wake, kisha tusikizane kwa umakini namna gani tunaogelea katika vitabu vya wanawavyuoni vinavyothibitisha kwamba haya maneno ni shirk iliyofanyika katika shirk fil asma'i was sifat, shirki ya kumshirikisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika majina na sifa za Allah. Kisha baadaye tutasogea katika shirki katika masala ya ibada, na baadaye tutasogea katika shirki katika masala ya rububia. Katika vipengele vyote vitatu kuna ibara katika kitabu cha Maulidi ya Barzanji zinaonesha wazi kwamba hapa ameshirikishwa Mtume sallam katika jambo linalomhusu Mwenyezi Mungu peke yake lilotajwa katika mambo matatu haya. Ukisoma katika kitabu cha Maulidi ya Barzanji kwenye ukurasa nambari 3 na ukurasa nambari 4, na nimeianza nukta hii kwa sababu hii ni nukta ya msingi ya watu waliopigia kelele huko kwenye mitandao. Tutataka tuitibu hapa leo. Mwenye Barzanji asema, assalamu alayka Ya mahiya dhunubi, akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amani iwe juu yako ewe mwenye kufuta madhambi. Kisha akamwambia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaika ya jaliyal kurubi, amani iwe juu yako ewe mwenye kuondosha tabu. Kwa mujibu wa Qur'an, mfuta madhambi, na hakuna Muislamu yoyote ambaye anaweza kuelewa kwamba Mtume afuta madhambi tena. Ndio tutakuja kusikia hizo majazi hapa, kisha tutasikia majawabu yake vile vile kwa mujibu wa vitabu vya wanaovyuoni. Mtume swalla salam hawezi kufutia mtu dhambi, kwa sababu dhambi na thawabu zipo kwenye mikono ya Allah. Huwezi kusema nafanya hili kisha thawabu zangu 50 nampelekea fulani, zilobakia na kaa nazo mwenyewe. Hilo lipo katika milki ya Allah. Hivyo hivyo kwenye dhambi, huwezi kusema nafanya hizi dhambi kisha nampelekea fulani dhambi zile, kwa sababu haya mambo yapo katika milki ya Allah. Akiamua kuthibitisha anathibitisha, na akiamua kufuta anafuta. Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit. Allah anafuta akitakacho na ukithibitisha kile akitakacho. Kwenye nukta hii tunasema amman yujibu almuttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ard. Allah anauliza, nani mwingine ambaye anamjibu dua zake yule aliyefikwa na tabu, mwenye maisha ya dhiki, pale anapomuomba? Jawabu ni kwamba hakuna mwenye uwezo wa kuondosha tabu. In aradani Allahu bidhurrin hal hunna kashifatu dhurrih. Je, Mwenyezi Mungu akitaka mimi nifikwe na madhara? Mtume anawauliza wale washirikina, hivi haya miungu yenu yanaweza kuniondoshea mimi madhara ambayo Mwenyezi Mungu ametaka yanifike? Aljawabu hapana. Ni kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye uwezo wa kuleta na kuondosha katika hali hizi mbili ambazo zimetajwa katika pahala hapa. Naomba nisitopie pahala hapa kumpa uhuru ndugu yangu aogelee katika nukta hii ya kwanza ambayo nimeitaja katika kitabu cha Barzanji ukurasa nambari 3 na nambari 4, kisha akisha kumaliza nirudi tena kuja kumpeleka skuli. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, zimesikika. Kwa hiyo ni uwanja wake Al-Akh Sabasibul Kubra kuzijengea hoja ama kuzijibu hizo hoja ambazo zimetolewa. Allah muwafikishe katika hilo.
Allahumma amin.
Amin. Naam, nadhani ndugu zangu hoja mmezisikia, lakini pia hebu mtazame utulivu ambao ulipatikana wakati Shekhe Mohamed Nasoro Bachu anawasilisha mada yake. Tunaomba pia utulivu huu upatikane vile vile kwa Shekhe Sabasel Kubra ili tuweze kwenda sawa. Inshallah, fursa hii ni yako, sitaki kupoteza muda.
Naam. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Naam, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani ziende kwa mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hoja.
Cha sababu wala cha chingine chochote. Sasa basi, ikiwa ni sababu, aje aijibu hii hoja. Mwenye Barzanji anasema mtume ndo sababu ya kuumbwa malaika, kisha akasema tena hadha, katika ukurasa nambari 58 59, hadha an-nabiyyu alladhi, huyu ni mtume ambaye laula jalalatuhu, lau kama si utukufu wa mtume Muhammadi, lam yakhluqillahu Allah, lam yukhlaqil khalqu, visingeumbwa viumbe vyote, la jinnan wala busharau, wasingeumbwa majini wala wasingeumbwa wanadamu. Hoja ya msingi, kwa kuwa mtume sallam kwa mujibu wa Barzanji yeye ndo sababu ya kuumbwa viumbe wote. Je, anaruhusiwa mwanadamu katika sisi Waislamu kuanzia leo tusimame kwenye mimbar tuseme Muhammadun sallallahu alayhi wasallam khaliqul khalaiq, Muhammad ndiye muumba wa viumbe vyote? Akiinua mtu sauti akisema mbona Muhammad ni muumba viumbe, tuambia a Muhammad ni sababu ya kuumbwa viumbe. Lakini kelele zetu sote misikitini tunasema ina Muhammad huwa mudabbirul kaun, yeye ndiye muendeshaji mambo yote. Akiulizwa anasemaje? Yeye ni sababu. Hii hoja ya msingi aje ijibu. Je, kuanzia leo tukipanda mimbar sisi Tutaruhusiwa katika sheria yetu ya Kiislamu kwa mujibu wa Barzanji anatuambia sisi tusingeumbwa kama si Mtume Muhammad. Qur'ani haisemi hivyo. Qur'ani yasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa waje kuniabudu. Tumeumbwa kwa ajili ya ibada, si kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume asema la tuturuni kama atarati nasara ibn Maryam, msinisifu kwa kupindukia mimi kama walivyofanya manasara wa mwana wa Maryam. Hiyo hoja ni hoja ya msingi sana. Aje atuambie kuanzia leo twaruhusiwa sisi kusema Muhammad ni khaliqu. Tunaijenga hiyo hoja ili kumuonyesha kwamba amejibu hoja sio pahala pake. Na katika mambo yenye kuonyesha kama kuna majazi inawezekana kubebwa katika pahala pale, lakini madhali ni jambo linalomhusu Allah peke yake, hilo limekatazwa katika sheria. Tuiangalie hadithi ambayo imepokelewa na wanaovyuoni wa hadithi katika vitabu vyao. Anasema jaa unasun, walikuja watu, ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu wale walipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, anasema wakawa wanamsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama akasema lana nabiyun ya'lamu ma fil ghad, sisi tunaye mtume ambaye anajua yale mambo yatakayokuja kutokea kesho. Hii ni hadithi imo katika Sahihi al-Bukhari, ukisoma katika Al-Fathul Bari juzuu ya 15 ukurasa nambari 403 hadithi nambari 5147. Sikiliza vizuri ya maelezo wanavyoni. Watu wamekuja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakawa wanaimba vijikasida kasida pale vya harusi na nini na nini, lakini akasema maneno huyu mwanamke akimwambia Mtume sallam, sikiza vizuri, lana nabiyun, sisi tuna mtume, ya'lamu ma fil ghad, mtume anajua yale mambo yatakayotokea kesho. Kiilivyo mtume wa Mwenyezi Mungu anajua mambo ya ghaibu endapo atafunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Mwenyezi Mungu hamdhihirishi ghaibu mtu yoyote isipokuwa yule anomridhia katika mitume. Na sisi tunasema kwa kinywa kipana, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaingia katika mwingio wa mwanzo kwenye kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alimwambia nini huyu aliyemwambia? Manake lau kama ingelikuwa kwa mujibu wa itikadi hii, alitakiwa aulizwe yule mwanamke aliyosema hivyo, we mbona unasema mtume anayajua atakayotokea kesho? Pengine angejibu akasema kwa sababu huenda Mwenyezi Mungu akamfahamisha, si mtume katabiri atakayotokea katika zama za mwisho. Ingelikuwa jawabu la sawa, lakini kwa sababu alichokisema kinafungamana na haki ya Allah, hairuhusiki kupewa yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkataza akamwambia, asema dai hadhihi, wacha kutumia maneno haya. Ingawa hayo maneno lau angeliulizwa angelijibu kwamba mimi nakusudia hivi, lakini kwa sababu alichokitamka hakihusiki na kiumbe hicho, hakifai kupewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, dai, yawache, hadhihi, maneno haya, waquli billadhi kunti taqulina, sema yale yale maneno ambayo ulikuwa ukiyasema. Imam Ibn Hajar al-Asqalani akasema hivi, sikiza vizuri. Anasema Imam Ibn Hajar al-Asqalani, wa innama ankara alaiha ma dhukira min al-itra'i, Mtume kamkataza huyu mtoto wa kike haya mambo yaliyotajwa katika kumsifu kwa kupetuka mipaka, kamkataza hivyo. Haithu atlaqa ilma al-ghaibi, pale ambapo mtu huyu mwanamke aliiachia ilmu ya ghaibu lahu, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia anajua ghaibu. Wa huwa sifatun takhtassu billahi ta'ala, ilmu ya ghaibu ni sifa ambayo yahusika na Allah tu. Aje atujibu hoja huyu. Swali la msingi sana, kwa nini mtume kamkataza mtoto huyu wa kike usiseme kwamba mimi ninajua ghaibu, wakati uhalisia ulivyo mtume anaijua ghaibu endapo atafunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini asimwache mtume akasema majazi hii ni lugha ya Kiarabu, pengine ankusudia ile fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Lakini mtume akamwambia wacha hayo maneno, hayafai, sema yale mengine uliokuwa ukiyasema mwanzo katika kasida. Huyu aje atujibe sababu ya msingi mtume kumkataza kitu ambacho angelimuuliza pengine angelimjibu na kusudia hivi.
Lakini kwa sababu kwenye mambo yanayohusiana na Allah hakuna kuulizwa unakusudia vipi, ni moja kwa moja tu. Umesema mtume anajua ghaibu, wewe mtume hajui ghaibu, na hilo ni hivyo hivyo. Ukisema mtume kuwa ni mahi dhunubi, halafu cha kushangaza ndugu yangu ametaja hadithi kwamba mtume anasema ana almahi alladhi yamhu Allahu bi al-kufr, mimi ndiye mfutaji ambaye Allah anafuta ukafiri kupitia mimi. Hii sio pahala pake hapa. Sisi tukatai kwamba Allah anaufuta ukafiri kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna kitendo cha kibinadamu mtume anakifanya kupigana vita na wasiokuwa Waislamu, Allah anauondosha ukafiri kupitia yeye. Hilo lipo katika mikono ya mtume. Imekuwaje Mtume sallallahu alaihi wasallam kuegemezwa kwenye jambo la kufuta madhambi kama ambavyo imeegemezwa hapa kwenye ilmu ya ghaibu? Jambo la ilmu ya ghaibu ni la Allah peke yake, na jambo la kufuta madhambi hahusiki yoyote. Cha kushangaza, hawa kwenye vitabu vyao wanatia mkazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua ilmu ya ghaibu. Sikiza vizuri. Ukisoma katika kitabu najenga hoja, soma kitabu hichi kisha najenga hoja. Ukisoma katika kitabu kinachoitwa Al-Ibriz, kitabu hichi anazungumzwa matendo ya Abdul Aziz Ad-Dabbagh alipokuwa anaizungumza aya inayosema inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu kwake yeye peke yake ndiyo kuna ilmu ya saa ya kiyama. Anasema hivi: waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi khamsin la ya'lamuhunna illa Allah. Mtume kayazungum amesema kuhusu yale mambo matano ambayo hakuna anayeyajua isipokuwa Allah. Qala radhiyallahu anhu, huyo Ad-Dabbagh anasema hivi, innama qala dhalika, hakika mtume kayasema hayo kwamba mambo matano haya, jambo la saa ya kiyama, kuteremsha mvua na kujua kilichomo katika mimba ya mwanamke na kujua mtu atakufia wapi na kesho atapatwa na nini. Mtume amesema hayo hayajui mtu, liamrin dhahara lahu fil waqti, kwa jambo ambalo lilimdhihirikia tu katika wakati ule. Wa illa, lakini fahuwa la yakhfa alayhi shay'un. Hawa baadhi ya mashekhe wao wanasema hivi, mtume kwake hakifichikani chochote min alkhamsi almadhkurati fil ayati sharifa, katika yale mambo matano yaliyotajwa katika hiyo aya ya Qur'ani tukufu. Kwao hawa mtume hakifichikani kwake chochote. Du, ehe, asema wa kaifa yakhfa alayhi dhalik, na inawezekana vipi hayo mambo matano mtume asiyajue? Wal aqtabu sab'atu, na kuna watu wanaitwa al aqtabu sab'a, watu saba waliofikia daraja kubwa katika watu wa maulidi hao. Min ummatihi, hao ni watu katika umma wake asharifa, ya'lamunaha, wao wanajua hayo, wanajua saa ya kiyama, wanajua mvua itateremka wapi. Inawezekana vipi wale wanayajua hayo halafu mtume asiyajue? Wa hum duna alghauthi, na wale hawajafikia katika daraja ya mtume sallallahu alayhi wasallam na wanayajua hayo, vipi mtume asiyajue? Akasema fakaifa bilghauthi, inawezekana vipi mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallama. Fakaifa bisayyidil awwalina wal akhirin, yawezekana vipi bwana wa mwanzo na wa mwisho? Hapa ndio makusudio yangu. Sikiza maneno haya, anasema wa huwa alladhi huwa sababu kulli shay'in wa minhu kullu shay. Huyu Ad-Dabbagh anasema katika kitabu hichi Al-Ibriz ukurasa nambari 454, anasema wa huwa, na yeye mtume, sababu kulli shay, mtume ndiyo sababu ya kila kitu unachokiona hapa duniani. Wa minhu, na kutokana na mtume, kullu shay'in, ndiyo kinapatikana kila kitu. Najenga hoja kwa mujibu wa maneno yake, kakisema kitu ambacho lau angelimuuliza angelimpa jawabu ambalo liko sawa sawa, lakini kwa sababu hapa hapataki istifsar, akamwambia umekosea, wacha kusema maneno hayo kwamba mimi ninajua ghaibu, sema yale maneno mengine. Hii ni dalili yenye kuonesha kwamba haifai kusema ya mahia dhunubi. Lau mtume angelikuwepo angelimwambia Barzanji, da ma taqulu, wacha haya unayoyasema, kama alivyomkataza mwanamke huyu, usiseme kwamba mimi ninayajua ya kesho. Ingawa kuna aya inayothibitisha kwamba mtume anaweza kujua jambo litakalokuja baadaye, lau kama Allah subhanahu wa ta'ala atampa wahi. Na haya tumeyataja, mtume anatoa bishara, sayakunu fi akhiri zaman kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Kwa hivyo nukta ya msingi tunasema kwamba haifai jambo linalomhusu Mwenyezi Mungu peke yake kama la kujua ghaibu, haifai kuliegemeza kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Taza huyu aljari hapa. Lakini la pili, Ni kwamba lau kama tutakubaliana kwamba mtume ikiwa ni sababu ya jambo basi apewe sifa hiyo. Hayo ni maneno ya makosa moja kwa moja, na Ibn Hajar al-Asqalani amezungumza katika Fathul kwamba mtume amemkataza kwa sababu hiyo ni al wa kupetuka mipaka ambayo haifai kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusifiwa kwa mazingira kama hayo. Bado ngapi?
Naam, mashallah, alhamdulillah. Kwa hiyo imeongezeka hoja ya tatu hapo. Kuna ile ya kwanza ya Mtume, je, ni mfuta madhambi, ambayo Alahi alijibu, lakini kuijibu kwake ikazua hoja ya tatu. Hoja ya pili ilikuwa inasema, je, Mtume ni mtatua shida? Kwa hiyo hoja ya kwanza alipoijibu Alahi Sabasibul Kubra ilizaa hoja ya tatu inayosema kama basi ni sababu ndio maana akaitwa mfuta madhambi, je, kama basi ni sababu ndio maana akaitwa mfuta madhambi, je, itajuzu kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muumba wa viumbe, au je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kupangilia mambo yote ya viumbe? Kwa hiyo Alahi, Allah kuafikishe jibu hapo ambapo tumefikia.
Naam. Kama mlivyosikia hoja zimeletwa, lakini mwalimu wangu pia hoja za awali alipeleka, akatoa na hadithi, lakini akatoa pia katika vitabu vyao kwamba Ibn Taymiyyah baada ya kufa watu walienda kuomba baraka, tena mwenyewe akiwa maiti, na watu walimbusu. Alitoa ushahidi kwenye vitabu vyao, kwenye vitabu vyao. Kwa hiyo pia kuna huko ambapo hoja kama nilivyotaja, hoja ya kwanza kaongeza ya tatu. Lakini pia mwalimu wangu alitoa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, ana almahi, akatoa na sababu. Kwa hiyo kama alivyopitia hoja zake, na mimi napitia hoja za mwalimu wangu za awali ambaye alitoa pia katika vitabu vyao. Sijaona namna ambayo imeelezwa hapa. Kwa hiyo nataka nimrudishie shekhe mwenyewe, ndo anajua katika kile ambacho kimewasilishwa na hoja za awali alizoitoa katika pointi zake, aweze kuendeleza darasa. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu, tutulie tuweze kupata majawabu. Jambo la kwanza, nashukuru sana kwamba wakati ambapo ameingia kuzungumza Muhammad Nasr Bacho Alahi alizungumza akakiri kwamba nilichokizungumza mwanzoni cha tabaruku miongoni mwa afaali za ushirikina ambazo zimefanyika pale katika mazishi ya Ibn Taymiyyah, amekiri kwamba ni kweli, lakini akasema, akatoa mfano akasema, ikiwa kama mimi sitaki kuzikwa msikitini nikafa, wakaja watu wakaja kunizika msikitini, je, mimi ni makosa yangu? Maana yake amekubali kwamba kumbe wanafunzi wa Ibn Taymiyyah na wao ni miongoni mwa watu ambao wametaalaki na matendo ya kishirikina, na hawa ndio wanafunzi ambao waliomsoma Ibn Taymiyyah katika mazingira hayo na matendo ya kishirikina yalifanyika pale. Nilitaraji kwamba pengine angekuja akasema hiyo haipo wala si kweli, huo ni uongo, imekaa katika sura hiyo. Lakini nashukuru kwamba ameamini kama Jafari anafanya ushirikina, basi kumbe na wako wengine wanafunzi tena kumi bora Ibn Taymiyyah na wao wamefanya ushirikina katika msiba wa Ibn Taymiyyah. Maana yake hilo kwanza limebalance mizani. Naam, sasa tunakwenda katika maelezo ya msingi. Katika hoja ambayo amezungumza, mimi nilikuwa nikimfuatilia, anakuwa anajichanganya wakati mwingine, anajijibu mwenyewe, muda fulani anajenga swali mwenyewe. Alikuwa anazungumza kama mlikuwa mnamsikiza, anasema Mtume ghaibu ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, lakini tena anakuja anasema pamoja na kwamba anasoma aya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametoa nafasi ya kwamba kuna ambao katika mitume wa Mungu Allah aliwapa ridhaa yake wanaweza kufahamu sehemu ya ghaibu. Hapa anazungumza mwenyewe kwamba ghaibu hakuna anayefahamu isipokuwa ni Allah. Wakati huo huo analeta kasamu au analeta kauli inayoonyesha kwamba wako ambao wanaweza kufahamu hiyo ghaibu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sawa na kusema kwamba amejijibu yeye mwenyewe katika maelezo hayo upande wa ghaibu. Lakini ndugu zangu, kuna masala mengine yanahitaji sana uelewa na hasa katika misingi ya kielimu. Unajua, mfano Mtume aliposema anal mahi alladhi yumhi Allahu bihi al-kufr, hapa Katika maelezo haya anasema mtume yeye ni mahi, Allah anafuta ukafiri kupitia mtume. Ndugu zangu, neno al-kufru linabeba maana gani? Sayyidina Jafari yeye alikwenda kwenye maana ya neno al-kufru linabeba maana gani au linabeba uzito gani? Tusomeni aya inasema, hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema makafiri hawana thawabu kwa yote wanayoyafanya. Ikiwa kafiri hana thawabu, maana yake ana nini? Naona hapo ingekuwa ile mpe huyo ilikuwa nimuulize maana yake ana nini, ilikuwa ajibu ana nini? Ikiwa kafiri hal thuwiba al-kuffar, hawana thawabu makafiri, maana yake akiwa hana thawabu kafiri, kinyume chake ana dhambi. Kafiri maana yake yupo kwenye madhambi. Okay? Ikiwa mtume anasema mimi ndiyo ambaye ninafuta, ni sababu ya watu kufutiwa madhambi, ni sababu ya watu kufutiwa ukafiri, ukafiri ambao kinyume chake ni madhambi. Jafari Barazanji akenda akatumia neno la makasidi, neno ambalo ni mufassara ya kufuru kwamba ni madhambi, akasema mtume ni mahya dhunub, ni sababu ya watu kufutiwa madhambi yao, kwa sababu ya kwamba mtume ametoa muongozo, ameleta muongozo, watu wakafata dini ya Allah, wakamwamini Allah. Kila aliyemwamini mtume, maana yake imekuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kumfutia madhambi aliyokuwa nayo na akawa yuko tahara. Katika sura hii maana yake ni kwamba Jafari ameenda kusema ya mahi ya dhunub mahali pa kusema ya mahi ya kufri, kwa sababu tayari zote zina maana moja, na mtume ameweza kueleza hivyo kwamba yeye ni mahi na mahi yeye anafuta Mwenyezi Mungu, kupitia yeye Mungu anafuta ukafiri, ukafiri ambao tafsiri yake ni madhambi. Kwa hivyo hii ni ishara ya kwamba uelewa pia ni tatizo, uelewa pia ni tatizo. Kuna wakati unaweza ukaona mtu anapinga sana mambo, sio kiwango cha uelewa, bali inawezekana pengine kiwango kidogo cha elimu kikapelekea pia mtu kuwa anaona zaidi makosa kuliko sawabu katika majambo. Ikiwa ni mfano wa kawaida sana, naongea na watu wa kawaida ambao hata hawana balagha mathalan, ikiwa tayari ukafiri, kinyume cha ukafiri, kila aliye katika ukafiri yupo kwenye nini? Majibu ni kwamba yupo kwenye dhambi. Kama yupo kwenye dhambi, ikiwa utakuja wewe ukamfanya aache ukafiri, maana yake unamfanya aache nini? Aache dhambi. Sasa alipokuja Sayyidina Jafari akasema yeye Mtume Muhammad ni sababu ya watu kuweza kufutiwa madhambi yao, kwa sababu tayari anatoa mwongozo wa watu wakafuata haki, na haki inamfanya mtu awe tahara kutokana na madhambi. Huu ni uelewa mbovu kabisa ambao mtu anaweza kuwa nao, unapelekea kwamba kujenga hoja mahala ambapo hoja hakuna. Hili nimetaka kwanza watu tuweze kufahamu. Lakini jambo lingine katika sehemu hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ameeleza wazi yeye ni mahi. Na katika mambo ambayo ningependa, kwa sababu muda hauruhusu, niseme pia hapa katika uwanja wa fatwa, Ibn Taymiyyah alijibu katika uwanja wa fatwa al-Islam suali wa jawab, swali nambari 156,867. Swali liliulizwa hivi, akasema hivi, alipita mtu akaona watu, hao watu wakawa wanasema ya surura al-arifin, ya surura al-arifin, ya qurrata a'yuni al-abidin. Aliposema haya maneno akauliza huyu mtu, mbona akawasikia watu wanamuita Allah ya surura al-abidin au al-arifin, kwa nini wanamuita Allah kwa majina haya? Swali likaja kwamba hal yajuzu tasmiyatullah bidhalik, hivi inajuzu kumwita kama hayo? Majibu akajibu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, akajibu akasema, qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Akasema qala al-ulama al-musannifun, qala al-ulama al-musannifuna fi asma'i llahi ta'ala, akasema yajuz, wakasema hao wanawazuoni ambao wao ni musannifuna fi asma'i llahi ta'ala. Ibn Taymiyyah anasimulia anasema, wakasemaje? Wakasema hivi, yajibu ala kulli mukallafi an ya'lama anna la ghayatha wala mughitha ala al-itlaqi illa Allah wa kullu ghawthin famin indihi subhanahu wa ta'ala. Akasema wa in kana ja'ala dhalika ala yadi ghairihi falhaqiqatu lahu subhana wa lighairihi majaza. Haya maneno akayazungumza Ibn Taymiyyah kwamba anasema watu wanaozungumza kupeana sifa za Allah, na hawa amewanukuu wale ambao ndio ulama takhsisi wa masala ya sifa za Allah na asma'illahi alhusna. Akasema kwamba yajibu ala kulli mukallaf, naomba nitafsiri hapa kwamba ni wajibu kwa kila mukallaf an ya'lama anna, afahamu ya kwamba la ghayatha wala mughitha, miongoni mambo ambayo yanawasumbua sana ndugu yangu, na hili pia huwa linamtesa mno. Niliwahi kumsikia anateseka na ile faaghithni ya ghayatha, anasema la ghayatha wala mughitha ala al-itlaqi, kwamba hakuna ghayatha wala mughitha ala al-itlaqi. Ukisikia imeingia ala al-itlaqi, hii inaweka sentensi hii kuwa na maniu ya majibu kuja katika mfumo wa haramun au shirku au batil. Yani maana yake ni kwamba lau kama hii kauli ingekuja la ghayatha wala mughitha illa Allah, maana yake tayari jawabu la Ibn Taymiyyah lingekuja fahadha haramun, fahadha batil, fahadha shirku. Lakini kwa sababu ilikuja alal itilaqi, kwamba tafsiri na majibu yake akaja hivi, akasema wa in kana ja'ala dhalika ala yadi ghairihi, kama mtu atakuwa amemsemesha asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamwita kwa sifa hii, nataka mnielewe, akamwita ya ghayatha wa ya mughitha, akasema fal haqiqatu lahu subhana. Ibn Taymiyyah akasema hapa kuna mambo mawili, awalu haqiqa wa thani al majaz. Akasema fal haqiqatu lahu subhana, hakika ya mughitha, mughitha kwa maana ya hakika ya kweli, lahu subhana ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa lighairihi, na wengine ambao watakuwa wameitwa mughitha au ghayatha, basi majaza. Haya anasema Ibn Taymiyyah katika hili. Basi katika mfumo ambao tunataka pia watu waelewe, Mtume Muhammad alipoweza kuitwa kwamba ya mai ya dhunub, wala haikuwa kwamba takdir au makasid ya kwamba yeye mtume ndiye ambaye anayefutia watu madhambi, kama nilivyoeleza. Kuna masala ambayo yanakuja katika maelezo ya Ibn Taymiyyah mwenyewe anasema yako mambo hakika yake inabaki ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ya mambo yanaweza kwenda kwa mtu mwingine. Nilimsikia hapa akizungumza kwenye majibu yake ya msingi akasema sifa hizi kuna mambo kama haya ambayo hayahusiani na kiumbe mwingine, ni ikhtisasi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hayo hayo wanasema wataalamu na wanazuoni hawa ambao yeye anawaamini Ibn Taymiyyah kwamba fal haqiqa lahu subhana, hakika inakuwa ni Allah na wengine wanaweza kutumia jina hilo katika hali ya majazi. Haya anayasema Ibn Taymiyyah. Kwa hivyo moja kati ya mambo ambayo ningependa niseme kwamba uelewa ni tatizo katika vichwa vyetu. Kuna wakati ndugu zangu unaweza ukaona kwamba mtu akazungumza mambo mengi sana, akajenga hoja nyingi sana, lakini zile hoja zipo kwenye uelewa ambao unaokubaliana na misingi ilivyo. Hapo ndipo ambapo sisi tunakuwa tunasema hata ukisikia mtu anakuambia naomba dalili, dalili katika dini sio matin ya aya, matin ya hadithi au matin ya aqwal ulama, bali ni ule ufahamu sahihi, ufahamu kamili ulioko ndani ya hicho kitabu, ndani ya aya hiyo, ndani ya hadithi hiyo, ndani ya kauli hiyo. Ule ufahamu wa ndani ndio dalili ambayo mtu anatakiwa aende nayo. Kwa kimsingi katika hoja hii majibu ya msingi kwa hivi. Uzuri bati ni kati inakwenda kwenye maeneo ya raha sana. Ni hivi, swali alouliza kwamba inafaa mtume kuwa yeye ndio sababu, kwamba ndio khaliqu, si ndio maana yake?
Tabaan, nimekuelewa vizuri. Katika maada hiyo hiyo, swali langu namjibu katika swali ambalo liko ndani ya sentensi hiyo hiyo kwamba je, unakubali ya kwamba mtume ni mahi dhunubi kwa tafsiri ambayo niliokupa kwamba ni mahi? Mtume anasema ana almahi yuhyi Allahu bihi alkufru, kwamba alkufru ni mahalu dhunub, kwa maana mtu ambaye yupo kwenye ukafiri ni yupo kwenye madhambi. Na aliposema kwamba mtume yeye ni mahi dhunub, mahi dhunubi, maana yake alikwenda kwenye tafsiri ya maana ambayo ni mahi kufri. Unakubali hiyo?
Hiyo ni hadithi ya Mtume, ana almahi. Sawa sawa sawa, eh?
Unaikubali hiyo?
Haya, hadithi zimeshereheshwa na wanavyuoni. Taja mwanachuoni.
Unaikubali hiyo?
Ngoja, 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 wewe si ushatoa tafsiri? Jamaa, jamaa, sasa hivi ni mimi na huyu jamaa, tafadhalini. Jamani, sasa hivi ni mimi na huyu, tafadhalini, sawa sawa.
Jamani, subiri kidogo.
Ni mimi na huyu, sawa sawa.
Subra, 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 tumsikie.
Jamani, hebu niheshimuni mimi sasa.
Subra, subra, tumsikie.
Jamani, nyamazeni kiasi, sawa sawa, eh? Msiinue sauti. Msiinue sauti. Sawa sawa. Nipe. Mimi nataka huyu ndugu yangu tunaelewana vizuri, sawa sawa. Namuuliza hivi, hii ana almahi si ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na hadithi za Mtume zimeshereheshwa na wanavyuoni. Ni nani mwanachuoni aliyefasiri kwamba hii al-kufr hapa maana yake madhambi, ili iwe Mtume kwa maana hiyo, ana almahi, mimi ni mfutaji, yamhu Allahu bi al-kufr, Mwenyezi Mungu anaondosha ukafiri kupitia mimi. Ni mwanachuoni gani mmoja, awe wa balagha, awe wa tafsiri, awe wa hadithi, aliyesema kwamba hapa maana yake ni hiyo ambayo unaisema wewe?
Umenikuta vizuri, sikiliza majibu. Jambo la kwanza nataka muelewe. Miongoni mwa masala ya watu wenye elimu zao wanasema ifuatavyo. Nyakati imekuwa tamu hapa. Miongoni mwa masala ya kiilmu yanasomwa hivi.
Nipe ile maiki nyingine ndio. Nani yuko wapi? Ismail, nipe. Naendelea.
Nataka nisikilize kwa sababu yeye ndo aliuliza. Asikilize vizuri. Ni kwamba sentensi ilipofika ni mahala ambapo mimi ninapataka napata raha kwangu mimi. Ni hivi, ameuliza swali kwamba katika suala la hadithi hii ya Mtume, Mtume kasema yeye ni mahi, ni mahi yumhi Allahu bihi al-kufr. Kutokana na mazingira haya, swala linakuja katika masala ya kiilmu, anajibiwa ndani ya swali, swali anapata majibu ndani ya swali. Namuuliza al-aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hal thuwiba al-kufaru ma kanu yafalun. Jamani, hii ni aya. Kama Mungu anasema hal thuwiba al-kufaru ma kanu yafalun, tulieni, swala lake linakuja hapa. Je, kafiri kama kafiri ana nini? Ana dhambi, ana thawabu? Naomba jawabu kwanza. Twende vizuri.
Jamani, nadhani nyote tuko hapa hadhir, sio? Nimemuuliza maswali mawili, wazunguka hapa. Kama kuna kitambaa cha kumfuta jasho mfuteni. Namuuliza tena. Ngoja, ngoja.
Sivyo hivyo.
Hawa watu mtakuwa sawa sawa. Ngoja, ngoja. Sasa basi.
Naomba watu, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La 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 la. La, namuuliza huyu.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Samahani kidogo, naomba tutulie, tusifanye kelele ili hawa mabwana wasikilizane.
Namuuliza swali huyu bwana. Ngoja, ngoja bwana. Hapana, tumetoka.
Samahani kidogo Sheikh Mohamed, samahani kidogo Sheikh wangu. Nataka kwanza watu watulie. Tukae chini kidogo. Watu tunaomba tutulie.
Jamani, kimya kimya kitawale.
Watu tunaomba tutulie.
Hii ndio nikashi.
Tukae chini. Tukae chini. Naomba tukae chini. Yaani ni kashi na mimi tuifungie hapa kwa sababu tuna jukumu la usalama pia. Kwa hiyo watu wakae chini. Tukae chini, tutulie ili jukumu la kiusalama lipatikane. Ndio maana yake. Kwa hiyo tunaomba tukae chini, alafu tuwe na utulivu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi.
Sasa narudisha kwao. Lakini tunaomba jambo moja. Jambo tunaloliomba kwao, kuwe kuna maswali shekhe, usiwe wewe ndio mwenye haki ya kuuliza tu.
Sawa sawa.
Sawa? Yaani na wewe pia uwe na haki ya kuulizwa. Lakini ukisema mimi ndo nauliza tu, mimi ndo nauliza tu, haiwezekani. Huyo ana haki ya kuuliza na wewe una haki ya kuuliza. Kwa hiyo mna dakika chache tu za kumalizia ili tufunge shughuli kwa sababu muda umefanya nini? Umekwenda. Kwa hiyo tunaomba tumalize, tuna dakika chache.
Kwa hiyo wote mkiulizwa mnaulizana. Inshallah. Ngoja wamalizie, wana dakika 5 zimebakia, tunafunga mjadala.
Dakika 5, dakika 5, sawa sawa, eh? Dakika 5, dakika 5,
Umeuliza, subiri kwanza, kuna taarifa, ngoja, kuna taarifa.
dakika 5.
Ndugu zangu, ni kweli tunapenda na ndio maana tulisema wabaki hawa wamekataa.